Ayigitare cy'Imana, reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayigitare.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko salama?
Mbega muri amahoro?
Utukufu apewe Yesu.
Icubahiro kibe ica Yesu.
Kwa kawaida
Mu bisanzwe
tulishaambiwa mengi sana,
tumaze kubwirwa byinshi,
na yale tuliyoambiwa,
kandi n'ibyo tumaze kubwirwa,
baba wa imani Ibrahimu hakuambiwa hayo,
sogokuru wacu wo kwizera ntiyigeze abwirwa ivyo,
hakuambiwa hayo,
ntabwo yigeze abwirwa ivyo, ariko we yarizeye kandi agendera mu bugombe bw'Uhoraho ari wenyene.
lakini akaamini na akatembea katika mapenzi ya Bwana akiwa peke yake. Lakini sisi tunaambiwa mengi
Ariko twebwe turabwirwa byinshi, byinshi rwose,
mengi sana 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 sana, lakini yanatushinda.
cyane rwose, ariko bikatunanira.
Jambo la huzuni.
Ni ikintu cy'umubabaro.
Tumeambiwa mara kwa mara, kuchelewa ni dhambi, kushinda ni dhambi,
Twabwiwe ko gucererwa ni icyaha no gusiba ni icyaha,
lakini hata hivyo inakuwa ngumu kwa walio wengi.
ariko hamwe n'ibyo biragoye kuri benshi.
Lakini haina neno, wacha iwe hivyo.
Ariko nta kibazo, reka bigende gutyo.
Wateule watanyakuliwa tu saa ikifika.
Abatoranijwe bazoduzwa isaha niyashika.
Na kwa Yesu hakuna sababu ya bisi,
No kwa Yesu nta mpamvu ya bisi, nta mpamvu ya bisi canke ikikunguruza,
hakuna sababu ya bisi wala usafiri wala nini, kwa sababu alituletea mtu
ko yatuzaniye umuntu yadushingiye intahe, umuntu wari kimuga,
aliyetushuhudia, mtu ni kilema ili na anaishi kwenye kilomita zaidi ya 15 kama 20 hivyo,
abaho aba ku birometero 15 canke 20, kandi ari kimuga,
na ni kilema, lakini ili yawahi mapema siku ya ibada,
ariko kugira ngo anyaruke ntacererwe mu munsi wo gusenga,
ibada Jumapili saa 2,
kuwa Mungu isaha 2, we
yeye anakwenda kanisani Jumamosi saa 5,
yagenda gusenga kuwa gatandatu amasaha 5, amasaha 5 y'ijoro niho yatangura urugendo kugira ngo saa 2 azobe yashitse.
saa 5 ya usiku ndo anaanza safari ili saa 2 awe amefika. Ibada ilikuwa ni siku ya Ijumaa asubuhi,
Gusenga kwabo basenga kuwa gatanu mu gitondo,
asubuhi. Yeye Alhamisi saa 5 ya usiku
wewe kuwa kane saa 5 z'ijoro yaba yatanguye urugendo
anaanza safari ili asichelewe.
kugira gusa ntacererwe.
Wewe utajitetea nini?
Mbega wewe wo kwisigura iki?
Utajitetea nini?
Wewe wogira izihe mpamvu?
Bwana Yesu atusaidie. Sijui kama umeelewa hivyo kitu.
Amen. Sinzi ko muriko murabitahura.
Yaani kwa kupanua zaidi,
Mu kwagura rwose,
kama ameanza safari saa 5 ya usiku
nimba yatanguye urugendo saa 5 z'ijoro
ili aweze kuwahi ibada ya saa 2 siku ifuatayo,
kugira ngo ntacererwe ashike kare ku munsi ukurikira isaha 2,
tuko pamoja? Sasa je, hiyo siku alilalaga usingizi?
mbega iryo joro wumva yararyamye?
Nauliza swali, alilala?
Hapana, alitembea usiku wote.
Kwa hiyo usiku wote umemwishia yuko barabarani anatembea ili awahi kufika kanisani.
Ni ukuvuga ko ijoro ryose ryamuhereyeko ariko aragenda, kandi ubwo nibwo buzima bwiwe,
Na ndiyo maisha eti, ndiyo maisha.
nibwo buzima bwiwe.
Siku ya ibada huwa halali.
Umunsi wo gusenga ntiyaryama.
Yaani kama ibada hii Jumapili leo, kila siku Jumamosi yeye halali.
Nimba nko amasengesho ari nk'uyu munsi, misi yose rero kuwa gatatu, kuwa kane buzindukira kuwa kane.
Jumapili ni leo, Jumamosi jana yeye halali.
We rero kuwa gatandatu ntiyaryama.
Halali. Yuko macho tu ili atembee awai ibada.
We yaguma ari maso kugira agende atanguranwe no gusenga.
Lakini wasa niliamka mapema, niko na usingizi, nini nini.
Uravuga uti nazindutse kare, mfise itiro, ufise impamvu nyinshi z'umwiza.
Una vijisababu vingi vya kigiza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hakuna sababu.
Nta mpamvu.
Waenda mbinguni hakuna sababu.
Abaja mu ijuru nta mpamvu.
Zile utakazojiundia zitakuwa ni zako mwenyewe,
Za mpamvu wironderera ni izawe gusa, ni izawe gusa,
zako peke yako, sio kwa Yesu.
ntabwo ari izo kwa Yesu.
Unaona Bwana, unaona hey, leo imekuwa ni ajabu kweli, bisi hazikupatikana hata kidogo.
Ati urabona mwami, ati uyu munsi vyari bikomeye, bisi ntizabonetse, ati narindiriye bisi, ati kubera ko utaje amasaha 4 imbere, hanyuma urindire amasaha 4 5 urabe ko woyibura,
Maana yake nimesubiri bisi saa moja. Kwa nini haukuja masaa 4 kabla, alafu uisubiri masaa 4 5 uone kama utaikosa? Na kwa nini usije kwa mguu?
kandi kubera ko utoza n'amaguru.
Kijana mmoja jana
Umusore umwe ejo
akaniambia
arambwira
ili afike kanisani hapa
kugira ngo ashike ngaha gusenga
anatembea masaa mawili,
atambuka amasaha 2,
masaa mawili mazima akitembea kwa mguu ili afike hapa kanisani.
amasaha 2 aje n'amaguru kugira ashike ngaha mu rusengero.
Sasa niambie wewe, una sababu zipi?
Nawe cumbwira ufise izihe mpamvu?
Una sababu zipi kuchelewa?
Wowe ufise izihe mpamvu gucererwa?
Umetoka hapa karibu Kibenga hapa, umetoka Kanyosha, umetoka Kamenge, umetoka sijui Kinama, sijui Charama.
Wavuye aha hafi mu Kibenga, wavuye mu Kanyosha, wavuye mu Kamenge, wavuye mu Kinama, wavuye mu Carama.
Sababu za kuchelewa ulizo nazo ni zipi?
Impamvu zo gucererwa wewe ufise ni izihe?
Hazipo.
Ntazihari.
Bwana Yesu atusaidie.
Wanatusamehe.
Hakuna sababu ya mtu binadamu kuchelewa.
Nta mpamvu y'umwana w'umuntu zo kuvuga ko yocererwa.
Kama unajua siku moja umechelewa
Nimba uzi ko hari umunsi wacerewe
kwa sababu uliamka saa 12,
kubera wavyutse saa 12,
siku nyingine ya mbele utaamka saa 11.
uwundi munsi rero uzoce winanata uvyuke saa 11.
Ukiona umeamka saa 11 umechelewa,
Niwabona wavyutse saa 11 wacerewe, bisigure ko uwundi munsi uzoca uvyuka saa 10 zo mu gitondo.
manake siku nyingine utaamka saa 10 asubuhi. Ikiwa unaona umeamka saa 10 umechelewa,
Nimba wabonye ko saa 10 wavyutse wacerewe, ni ukuvuga uzoce uvyuka saa 9 z'ijoro.
maana yake utaamka saa 9 ya usiku. Ukiona umeamka saa 9 ya usiku umechelewa, maana yake kwako siku zote utaamka saa 8.
Naho nyene ubonye ko saa 9 z'ijoro wacerewe, ni ukuvuga wowe misi yose uzohora uvyuka saa 8.
Yesu anasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu,
Yesu aravuze ati ubwami bw'Imana, ati ubu buronkwa ku nkomezi, kandi abahizi babunyakurisha ubuhizi.
na mashujaa ndio wanaunyakua. Bwana Yesu atusaidie.
Tusaidie Bwana. Amen.
Sio waregevu waregevu waregea tu nini.
Ntabwo ari abanyantege nke,
Hauna sababu.
nta mpamvu.
Ukileta sababu ni zako mwenyewe na utabaki nazo, na kanisa litanyakuliwa na wewe umebaki, umeachwa.
Wewe uzanye impamvu ni iz'iwawe wenyene, hanyuma uzozisigarana n'ishengero riduzwe nawe wasigaye.
Vipi mtu uishi Kanyosha uchelewe saa 2 kanisani?
Ni gute wobaho woba mu Kanyosha ugaca ucererwa mu rusengero?
Vipi uishi Ruziba uchelewe saa 2 kanisani?
Ni gute woba mu Ruziba hanyuma ucererwe mu rusengero?
Hivi kutoka Ruziba na hapa masaa mangapi kutembea?
Mbega kuva mu Ruziba no ngaha n'amasaha angahe?
Mimi nafikiri ni kama masaa 2.
Je ndibaza ni nk'amasaha 2,
At least masaa 2 au 2.5.
nk'amasaha 2 canke 2 n'igice.
Na ikiwa ni 2 au 2.5
Kandi akaba ari abiri kandi canke 2 n'igice,
na tunaanza ibada saa 2, tukirudia nyuma kidogo unatia saa 1, unatia saa 12,
kandi dutangura saa 2, dusubiye inyuma gatoya, uca ugira saa 1, ukagira saa 12,
unatia saa 11:30,
Ukashiraho saa 11:30, aha uca umuvuga uti aha saa 11:30
una uhakika hapo hapa kwenye saa 11:30 nitafika saa 2 kasoro niko kanisani na nina muda wa kuomba.
ndashika saa 2 zibuze ndi mu rusengero, kandi ndafise n'umwanya wo gusenga.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari uko arabitahura.
Kwa hiyo una uhakika sasa ukijiamka saa 10:30
Ni ukuvuga ko ubu uzi yuko ninavyuka saa 10:30
una saa moja ya kujiandaa
ufise isaha imwe imbere yo kwitegura no kuba washitse mu rusengero amasaha meza kare.
na kuwahi kuja kanisani mapema kabisa. Na hapo unatoka wapi?
Aho uvuye he? Mu Ruziba.
Umetoka Ruziba, ndio umetokea huko.
Uvuye mu Ruziba niho uvuye,
Umetoka labda Kizingwe hapo,
uvuye mu Ruzingwe
uko pamoja, au umetoka Migera hapo,
canke aho Imigera,
au umetoka Ruberizi hapo, umetoka Mzinda.
canke uvuye mu Rubirizi, canke ku Muzinda,
Una uhakika wa kuwahi.
aho uba uzi ko udacererwa.
Lakini vinatia aibu sana sana sana, na bado watu wanajitetea, wanaona wana haki.
Ariko birateye isoni cane cane cane, kandi abantu baracisigura babona ko bafise atakibazo.
Binadamu ni hatari. Unatoka Kanyosha karibu,
Ukava mu Kanyosha hafi,
ukianza tu by foot tu unakuja tu,
utanguye buhoro buhoro n'amaguru uriko uraza, urashika neza.
umefika vizuri. Unaishi Kamenge, unaishi Buterere, unaishi Kinama, alafu unajitetea.
Uba mu Kamenge, uba mu Buterere, uba mu Kinama, hanyuma ukisigura, usigara wisigura, ariko abagororotsi bagiye,
Utabaki na kujitetea, watakatifu wameondoka. Wameondoka, wameenda kabisa.
abagororotsi bagiye,
Na wewe utabaki hivyo, ukijitetea tu.
nawe ugasigara gutyo wisigura.
Ni jambo la kushangaza sana.
Ni ibintu bitangaje rwose.
Unajua cha ajabu, unajua Bwana anajua, unajua Bwana ananijua kweli, na anaona bidii niliyoifanya.
Igitangaje, urazi umwami arabizi, umwami aranzi by'ukuri, kandi yabonye umwete nagize, ivyo ni ibyawe.
Hiyo ni yako. Atakuonesha aliyefanya bidii kuliko wewe,
Aca kwereka uwagize umwete kukurusha,
na utasikia aibu.
kandi biragutera isoni,
Utasikia aibu.
biragutera isoni.
Kuonekanika umechelewa, utasikia aibu,
Kuboneka wacerewe biragutera isoni,
kwa sababu hautakuwa na sababu.
kuko ntushobora kugira impamvu.
Kwa pamoja. Unajua nilikuwa nimevaa nguo, sijui baada ya kuvaa nishajiandaa nataka kwenda, mtoto akanitapikia eko, nikaamua niivue.
Oya, nariko nari nambaye impuzu, hanyuma maze kwambara nitegeye nshaka kugenda, umwana aca ndawaho, nca mpitamo kuyambura.
Sasa ile kutafuta nyingine nikachelewa.
Oh, kurondera iyindi birancereza.
Wewe ulijua na mtoto mdogo?
We ntiwari uzi ko ufise umwana mutoya, kubera ko utateguye impuzu zibiri kare, kandi utegure n'uwo mwanya.
Kwa nini hukuandaa nguo mbili mapema na uandae na huo muda pia? Yesu atusaidie.
Amen.
Sababu za binadamu ni zake mwenyewe, sio za Yesu Kristo.
Impamvu z'umwana w'umuntu ni ziwe, ntabwo ari iza Yesu Kristo.
Narudia kusema, ukiwa wa kusikia usikie.
Ibyo nsubiye kubivuga, nimba wumvise wumve, gucererwa ni icyaha, kandi gucererwa mu rusengero ni icyaha,
Kuchelewa ni dhambi, chelewa kani ibada ni dhambi. Tuko pamoja? Kuchelewa ni dhambi na kushinda ni dhambi kubwa,
gucererwa ni icyaha, kandi no gusiba ni icyaha,
kwa sababu ni amri ya Bwana.
kuko ni itegeko ry'umwami
Kusanyikeni kadiri siku za kuja kwangu zinavyoendelea kukaribia.
ati mukorane ko iminsi yo kuza kwanje ibegereje.
Huyo ni Yesu anasema hivi.
Uwo ni Yesu abivuga.
Kisha akajazia,
Hanyuma yuzurizaho, uwo ni mwami abivuze, umwami w'ubugingo,
huyo ni Bwana huyo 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 Bwana wa uzima. Mkipatana
ati nimwahuza mukaja inama saa 2,
saa 2. Kwa hiyo ukija saa 2 na dakika 1 umechelewa na inahesabiliwa ni dhambi.
uje rero saa 2 n'umunota umwe wacerewe kandi uharugwa ku icaha.
Unajua mimi walipatanaga hiyo saa 2 mimi sikuaga. Hiyo ni hesabu ya kibinadamu.
Igihe bumvikana saa 2 sinari mpari, ivyo rero ni impamvu z'umwana w'umuntu, ariko wowe warabisanze.
Uliingia emo na wewe, lakini umeikuta, lazima uitembelee emo.
Ni ngombwa rero ubigendere.
Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia, mazito huko mbele yanakuja.
Hari ibintu bikomeye biri imbere bije.
Kuna mazito sana sana sana.
Hari ibintu biremereye biri imbere.
Siku za mbele tuliwaambia jinsi walikuwa wameamua ibada iwe siku ya Ijumaa dunia yote,
Iminsi y'imbere twababwiye ingene bari bavuze ngo bemeranije ko isi yose amasengesho azohora aba kuwa gatanu,
lakini walichukua muda wakatafakari,
ariko barafashe igihe baravyibazako, bavuga ati ibi bizozana ikibazo, bazotumenya,
wakasema hii italeta tabu, tutagundulikana, tutagundulikana.
tuzomenyekana,
Kumbe acha tufanye iwe Jumapili.
reka basi bizobe kuwa Mungu.
Na hiyo wameikubali wote,
Kandi ivyo bavyemeranije byose bose,
na karibu sio mbali
kandi si kure
ibada itakuwa ni Jumapili
amasengesho bahora bazora basenga kuwa Mungu
kwa dunia yote,
mu isi yose.
na wanayekwenda kusali siku ya Ijumaa itakuwa ni Jumapili.
N'abaja gusenga kuwa gatanu bose bazosenga kuwa Mungu.
Ni mazito yako yanapangwa huko mbele,
Ni ibintu biremereye biriko birategurwa imbere, ni ibintu biremereye.
mazito sana. Fanya bidii, maana Yesu amesema,
Gira rero umwete, kuko Yesu yavuze
kwa sababu umelinda neno la subira yangu,
ati kubera warinze ukwihangana kwawe,
umelinda neno la subira yangu,
warinze ijambo ryo kwihangana kwanje,
mimi nami nitakulinda,
nanje nzokuzigama,
nitakulinda utoke, nikutoe
nanje nzokuzigama ndagukure mu isaha yo kugeragezwa isi yose.
katika saa ya kujaribiwa, ya kujaribu ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana yake kwa sababu umejilinda, umekubali kusumbuka, umekubali mateso, kuchelewa, umekubali kuamka asubuhi saa 9 ya usiku ili uwahi ibada.
Kubera waririnze, wemeye kugoka, wemera imibabaro, wemera kuvyuka kare mu gitondo kugira ngo ntucererwe mu masengesho.
Umekuja katikati ya wiki, umewahi mara kwa mara, masaa mengi umewahi.
Waraje hagati mu ndwi, waraje kenshi ntiwacerewe, amasaha menshi warazinduka, ukaza saa moya, ukasohoka saa moya y'ijoro,
Umetoka saa 1 ya usiku, umetoka saa 1:30,
ukaza saa moya n'igice,
unatoka kanisani saa 1:30,
ukava mu rusengero saa moya n'igice, ugashika muhira saa yine y'ijoro, wagenze n'amaguru, warushe n'umwana mu mugongo.
unafika nyumbani saa 4 ya usiku ukiwa umetembea kwa mguu, umechoka na mtoto mgongoni. Yesu anayaangalia.
Yesu ivyo vyose aravyitegereza.
Eti yeye naye atakutoa katika saa ya kujaribiwa
Ati rero nawe azogukura mu isaha yo kugeragezwa, iyo yiteguye kugerageza isi yose.
iliyo tayari kujaribu ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakutoa katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujaribu ulimwengu wote.
Azogukura mu isaha yo kugerageza isi. Amen. Fashe Mana.
Lakini mpaka kwanza uwe umelinda,
Ariko ube wazigamye,
mpaka uwe umetulia kwa Yesu.
ube watekereje kwa Yesu.
Uko unaangalia leo,
Uriko uraraba uyu munsi,
niko nachunguza hali ya dunia.
ndiko ndasuzuma isi,
Niwaulize,
ndababaze,
vita ya Ukraine na Urusi ilishaisha?
mbega intambara ya Ukraine n'Uburusiya yaraheze? Hapana,
Jamani, ilishaisha?
hapana.
Naona hayo mambo mengine hayo nayo. Sasa ukijiuliza, inawezekana kweli iwe haijaisha?
Mbega birashoboka ibitarahera?
Ukiangalia yani muondoko uliokuwepo,
Uravye umuvuduko wari uhari,
inawezekana kweli iwe haijaisha leo.
vyari gushoboka ibitarahera gushika uyu munsi?
Na tayari alikuwa ameitoa wiki moja mbili atakuwa ameimaliza.
Kandi yari yavuze ngo mu ndwi imwe canke zibiri azoba yahejeje.
Rais wa Urusi alisema wiki moja mbili atakuwa amemaliza.
Umukuru w'igihugu w'Uburusiya yari yavuze ngo mu ndwi imwe canke zibiri azoba yayihejeje.
Lakini imeisha.
Mbega yaraheze?
Na amesema watakayemsaidia kila mmoja ana zawadi yake.
Yavuze ngo bazomufasha. Umuntu wese afise agashimwe kiwe, kandi umuntu wese azofasha Ukraine afise agashimwe kiwe.
Kila atakayemsaidia anayo zawadi yake. Na ikaonekanika ni tishio kweli.
He, vyabonetse ko ari ibintu biteye ubwoba, igikangiro.
Lakini je, ameweza?
Mbega yarabishoboye?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu Yote ni maandiko.
Kuko vyose ari ivyanditswe.
Hayo yote ukiangalia ni Urusi,
Ivyo vyose uravye Uburusiya,
ni Amerika hiyo.
Amerika,
Hizo nchi zote
ivyo bihugu vyose
zitakuwa mmoja siku moja,
vyose bizokorana bibe kimwe,
na wote washambulie Israeli.
kandi bose bace batera Isirayeli.
Ukiangalia ni maandiko
Uravye ni ivyanditswe,
ambayo yako wazi.
ni ivyanditswe biri ku mugaragaro.
Tazama Ufunuo Yohana sura ya 13
Raba Ivyahishuriwe na Yohana 13.
inatuonesha wanyama wawili.
Ivyahishuriwe na Yohana bitwereka ibikoko bibiri,
Inaonesha wanyama wawili.
bitwereka ibikoko bibiri,
Na hao wanyama wawili,
kandi ivyo bikoko bibiri,
mmoja akatoka katika bahari,
kimwe caserutse kivuye mu kiyaga,
mwingine akatoka akitokea katika nchi.
ikindi kiva mw'isi.
Wanyama wawili,
Ibikoko bibiri,
mmoja anatoka baharini,
kimwe kiva mu kiyaga, ikindi kiva mw'isi.
mwingine anatoka katika nchi. Lakini kilichotoka baharini
Icyavuye mu kiyaga kiha ubushobozi uwavuye mu isi.
kikampa uwezo aliyetoka katika nchi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nashangaa kumbe niliandikaga zamani sana hapa.
Natangaye kumbe naranditse kera.
Mnyama wa kwanza ambaye alitoka katika bahari
Igikoko cyavuye mu kiyaga
ni sehemu ya Ulaya.
i Burayi,
Mwingine aliyetoka katika nchi
ikindi ciburutse kivuye mu isi.
ni kwenye Ufunuo 13 aya 11,
Ivyahishuriwe 13 ku murongo wa 11, tubona ko ari muri Amerika.
nikaona ni Amerika. Na ukiangalia
Kandi uravye neza
wanashika mkondo wao kama kawaida kulingana na maandiko yanavyosema.
nabo bakurikira gahunda zabo bijanye n'ivyanditswe uko bivuga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia,
Umviriza,
ukiangalia hayo yote kuna mwelekeo yanakwenda.
uravye ivyo vyose hariho aho biriko biragana, aho biriko biraja.
Lakini leo tusome mengine.
Ariko uyu munsi reka dusome ibindi.
Fungua Biblia yako.
Ugurura Bibiliya yawe,
Tutasoma sehemu mbili.
dusome ahantu habiri,
Sehemu mbili tutasoma.
dusome ahantu habiri.
Soma Wakorinto wa kwanza
Turabe Abikorinto ba mbere
sura ya 3.
igice ca 3,
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na Timotheo wa pili sura ya 2.
Abikorinto ba mbere igice ca 3 na Timoteyo wa kabiri igice ca 2.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3.
Abikorinto ba mbere igice ca 3
Sura ya 3 aya yake ya 11
y'umurongo wa 11
hadi aya ya 15.
kugeza ku murongo wa 15.
Timotheo wa pili sura ya 2
Timoteyo wa kabiri igice ca 2
aya yake ya 21.
ku murongo wa 21.
Endapo tumepaona watusomee kwa lugha ya taifa.
Nimba twahabonye badusomere mu rurimi rw'Ikirundi.
Wakorinto wa kwanza
Abikorinto ba mbere
sura ya 3
igice ca 3
aya ya 11 hadi 15.
11 tugeze kuri 15.
Timotheo wa pili
Timoteyo wa kabiri
sura yake ya 2
igice ca 2 21.
aya 21. Tusomee kwa lugha ya taifa.
Badusomere mu rurimi rw'Ikirundi.
Ijambo rya Yesu riravuga ngo: kuko irindi tanguriro ata muntu ashobora kurishiraho atari iryashyizweho n'iryo Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Ariko iryo tanguriro umuntu niyaryubakako izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro kinini cyangwa ibiti cyangwa ubwatsi cyangwa ibishakashaka, igikorwa cy'umuntu wese kizoseruka.
Wa munsi uzogiserura, kuko uzogishuranwa n'umuriro, kandi igikorwa c'umuntu wese uwo muriro uzokugeza ico kirimo. Igikorwa c'umuntu iyo yubatse kuri iryo tanguriro nicarama, azohabwa ingero. Igikorwa c'umuntu nicasha, azobura ingero, yamara ubwiwe azokira, ariko nk'uwokowe mu muriro.
Nk'uwo.
Amen.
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 Timoteyo wa kabiri igice cya kabiri, dusome umurongo umwe wa 21. Ijambo rya Yesu ravuga ngo umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibyo, azoba igikoresho c'icubahiro cejejwe, kigiranye neco ikimazi, catunganijwe igikorwa ciza cose. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana sana sana sana.
Mama aguha umugisha rwose.
Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 aya ya 11 hadi 15. Na Wakorinto wa pili sura yake ya 2 aya 21. Na hapo tutakwenda taratibu sana.
Aho turagenda buhoro buhoro.
Sikiliza anavyosema Bwana akitumia watoto wake.
Umva uko Yesu avuze akoresheje abana biwe.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka. Msingi, wanaposema msingi,
Itanguriro,
msingi
itanguriro canke umushinge
ni kitu kinachoanza kabla ya kingine,
ni ikintu arico kibanza imbere y'ikindi,
ndio kinashika kinachokuja.
nico kigiye gufata ibigiye kuza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Msingi,
Itanguriro,
yamkini unataka kufungua duka,
kumbura ushaka kugurura ibotike,
kinachoanza
igitangura
kama ni duka, kinachoanza ni jengo la duka kwanza unalotaka kulifanya liwepo.
nimba ari iduka, nuko babanza kubaka aho iryo duka urishira.
Kama ni kioske,
Nimba ari kiyoske,
kwanza kinaanza kujengwa kwanza.
kibanza kubakwa.
Kama ni shule,
Nimba ari amashure,
unaanza kwanza shule ya chekechea,
ubanza amashure ya gardienne,
ndio inakuwa msingi wa shule,
niyo iba itanguriro ry'amashure,
alafu unaendelea mpaka utakapomaliza.
hanyuma ukabandanya kugeza igihe uzoheza.
Sasa unapotaka kujenga nyumba ambayo ndio picha tumepewa,
Ushaka kubaka rero ariyo shusho tubona,
unapotaka kujenga nyumba,
ushaka kubaka inzu,
kitu unachokifanya
ikintu ukora,
unaanza kuchimba chini.
tangura kwimba hasi.
Malengo ya kuchimba chini
Intumbero rero yo kwimba hasi
ni ili upige msingi
ni kugira ngo ushireho itanguriro, umushinge ugiye gufata inzu yose.
ambaye itashika nyumba yote. Maana huwezi kuijenga nyumba kienyeji tu.
Kubera ntushobora kubaka inzu gutyo.
Bwana akatoa taarifa za watu wawili
Uhoraho yatanze amakuru y'abantu babiri, abo bubatse inzu,
ambao walijenga nyumba. Mmoja akachimba chini,
umwe yubatse hasi ashiraho umushinge,
akaweka msingi. Mwingine akaona kuna haja gani kuweka msingi,
uwundi nawe ati hari impamvu ki zo gushiraho umushinge, aca yiyubakira hejuru y'umusenyi kandi iruhande y'ikiyaga, kandi bose bari iruhande y'ikiyaga.
katengeneza tu juu ya mchanga karibu ya bahari, na wote walikuwa karibu ya bahari. Baadaye akajenga nyumba yake mbio mbio tu,
Hanyuma arubaka inzu n'ingoga n'ingoga,
na ikaisha mapema sana.
na ya nzu irahera n'ingoga.
Baadaye
Hanyuma
Akamcheka yule mwingine,
Aca twenga wa wundi ati: "Wewe wewe utebeye mu mushinge kandi bigutwaye amahera menshi, kandi mu gihe
wewe unaikalia kwenye msingi na inakuchukua fedha nyingi, na wakati ambapo ungeliweza tu
wari gushobora gusa
kujenga mara moja na unamaliza.
kubaka aho nyene na kandi ugaheza."
Angalia, mimi nishamaliza, yangu nyumba imekwisha,
Ati: "Raba je nahejeje, inzu yanje yaheze, Jewe inzu yanje yaheze, wowe uracyari mu itanguriro."
yangu imekwisha kabisa. Wewe ungaliki kwenye misingi yake imeisha kabisa kabisa, na ameanza kulala ndani.
Iyiwe yaheze kera kandi yatanguye no kuyiryamamo.
Mwingine angali ndo anamaliza msingi
Uwundi nawe niho agiheza itanguriro canke umushinge,
na ndio ameanza sasa kujenga polepole.
kandi yatanguye kubaka buhoro buhoro.
Mwingine tayari analala ndani ya nyumba,
Uwundi nawe aba aza yayijya ariko arayiryamamo, yahejeje kera
alimaliza zamani za kale na analala tayari.
kandi araryamye.
Lakini yule akaenda taratibu,
Ariko wa wundi nawe agenda buhoro buhoro.
alikuwa anajua thamani ya msingi,
Yarazi agaciro k'itanguriro canke k'umushinge, yarazi agaciro k'umushinge.
alijua thamani ya msingi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Thamani ya msingi ilijulikana,
Agaciro k'itanguriro canke k'umushinge yarakamenye,
alijua kabisa kabisa,
yarayimenye
kwa sababu alijua thamani ya msingi na akajua kazi ya msingi, ndio kilimpelekea kuchimba, akakubali kuingia hasara,
kubera yamenye agaciro k'umushinge kandi amenya n'igikorwa c'umushinge, nico catumye yimba, aca yemera kwinjira uruhombo, uruhombo rukomeye, kuko umushinge ufata amahera menshi,
hasara kubwa, maana msingi unachukua fedha nyingi, na akapiga msingi huo,
kandi araheza uwo mushinge,
katengeneza mabati nani, matofali, kila kitu, nyumba ikaisha.
ashiraho amatofari n'ibindi, ya nzu irahera.
Wote wawili
Bose babiri
wakaingia ndani ya nyumba,
barinjira mu nzu, umwe akaryama ukwiwe, uwundi akaryama ukwiwe.
mmoja analala kivyake, mwingine analala kivyake. Siku wasiozani, saba saba ikaingia.
Umunsi rero batazi, ha wa muyaga w'ukwezi kw'indwi itariki 7
Ilivyoingia, kasikasi ikawa kubwa,
maze kuza, ha imifundi iba myinshi,
bahari kasukuma upepo mkali,
hanyuma ikiyaga gisunika umuyaga udasanzwe, uyo muyaga urakubita kuri za nzu zose zibiri,
upepo ule ukazipiga zile nyumba zote mbili, zote mbili zikapigwa.
za nzu zose zibiri zirakubitwa n'uyo muyaga.
Ile ambaye ilikuwa imejengwa mbio mbio na ikaisha haraka, lakini iko juu ya mchanga,
Wawo ya yindi yari yubatswe n'ingoga na n'ingoga ihera n'ingoga kandi iri yubatswe hejuru y'umusenyi, aho ibiraguye,
ghafla ikawa imeanguka na mwenye nyumba ikamwangukia na yeye akafariki.
na nyene inzu iramugwako iramuhitana.
Lakini yule mwingine, kwa sababu alikuwa anajua thamani ya msingi, upepo ulikuja ukaipiga nyumba, haikwenda popote.
Ariko wa wundi kubera yarazi agaciro k'umushinge, uyo muyaga waraje urakubita ku nzu, ntaho yagiye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Bwana wa uzima
Niho rero umwami w'ubugingo araraba cyane, arasuzuma cyane,
akaangalia sana, akachunguza sana sana, akaona ilivyotokea wakati wa Nuhu,
abona uko byagenze mu gihe cya Nowa,
akaona ni kwa sababu kubwa yamkini msingi haukuwepo.
ati ni ku mpamvu nini kumbure nta mushinge wari uhari.
Akaangalia na walioendelea,
Abona n'abandi babandanije, ati kubera gutya
akasema kwa sababu hivi ni kwa sababu hakuna msingi,
ni kubera ata mushinge wari uhari, nta mushinge wari uhari.
msingi hakuna, nitakwenda
Ati ndagenda
siku za mwisho, lakini
ku minsi y'iherezo ngende ndabashireho umushinge, itanguriro.
niwatilie msingi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akaja mwenyewe,
Wenyene araza, ndiyo
tuko pamoja, akajitoa ili yeye ndio awe msingi.
aritanga kugira ngo we abe umushinge.
Tuko pamoja. Akaanza yeye, akajilaza chini, akaizunguka nyumba yote yeye mwenyewe,
We aratangura, aryama hasi, azunguruka inzu yose wenyene,
kawa msingi.
aba umushinge canke itanguriro.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo anasema huo ni msingi ulio imara,
Niho avuze ati niryo tanguriro rikomeye,
maana msingi mwingine
kuko uwundi mushinge canke irindi tanguriro nta wundi ashobora kuwushiraho, nta n'umwe,
hakuna mtu awezaye kuuweka, hakuna mwingine wa kujitoa
nta wundi wo kwitanga yigorore ashobore kuzunguruka inzu yose igiye kubakwa.
ajinyooshe, ajinyoshe, azunguke nyumba yote itakayokwenda kujengwa. Hakuna mwenye huyo uwezo.
Ntawe ufise ubwo bushobozi.
Kuanzia kwenye pembe
Uhereye ku mfuruka
akajinyosha.
arigorora.
Kule kujinyosha ndio ule wembamba wake aliyokuwa nao.
Oh, kujya kwigorora nibwo burya buto buto bwiwe yari afise.
Mtu mnene ni ngumu kujinyosha
Kubera umuntu avyibushe biragoye kwigorora, no kwiruka biragoye.
na kukimbia ni ngumu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Siku moja watu wawili walikuwa wanakimbia,
Umunsi umwe abantu babiri bariko bariruka,
mmoja mwembamba, mwingine mnene,
umwe mutoya uwundi munini,
na marisasi yako nyuma yao.
n'amasasi ari inyuma yabo,
Kila mtu anakimbia kivyake.
umuntu agahunga kwiwe.
Huyu mnene akapata neema, akakimbia sehemu ambayo ilikuwa nzuri kidogo.
Uyu munini agirirwa ubuntu yiruka ahantu hari heza gatoya.
Mwingine yule mwembamba akajikuta ni mashimo mashimo,
Uriya muto muto yisanga ari mu binogonogo, agenda asimbagurika ivyo binogo, hanyuma nawe ashika amahoro.
akaenda naruka mashimo, na baadaye akafika salama. Baada ya kufika akamwambia mwenzie,
Amaze gushika amahoro abwira mugenzi we ati wowe munini,
ambia wewe mnene, ungepita sehemu ile,
ati wowe wari guca aho naciye, awe ku by'ukuri ntiwari gukira, wari gusigara aho nyene.
wewe ungesalimika, ungebakia hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na kweli angalia, mtu mnene akikwaa
Ati by'ukuri raba, iyo umuntu munini atsitaye na mutoya, urabona ibikurikira.
na mwembamba, utaona nini kinafuatia. Sasa huyu Bwana wa uzima akaichimba sana, akachimba sana, baada ya kuchimba sana, kisha baadaye yeye akaizunguka nyumba yote peke yake kama msingi,
Umwami rero w'ubugingo aca arimba gose, aca arimba gose. Amaze kwimba gose, hanyuma aca azenguruka ya nzu yose nk'umushinge,
ili mimi na yule na yule asio atakayeweka msingi mwingine.
kugira ngo jewe na wewe n'uriya ntihagire uwundi azozana irindi fatiro.
Ili uweke msingi mwingine ni mpaka ubomoe ule wa Yesu Kristo,
Kugira uzane iyindi tanguriro, shiti usambuye ujya mushinge wa Yesu, kandi nawe n'urutare.
na yeye ni mwamba. Nani anaweza kubomoa mwamba?
Ninde ashobora gusambura urutare?
Hayupo.
Ntawe uhari.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eti hakuna awezaye kuweka msingi mwingine
Ngo ntawoshiraho irindi tanguriro
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo,
atari ryamaze gushigwaho, niryo Yesu Kristo, niwe tanguriro.
ambaye ndiye msingi. Ndio anasema, lakini mtu akijenga juu ya msingi huo
Ati ariko umuntu niyubaka kuri iryo tanguriro, akubaka kw'izahabu canke ifeza canke amabuye y'igiciro
dhahabu au fedha au mawe ya samani au miti au majani
canke ibiti canke ivyatsi canke ibishakashaka,
au manyasi, kazi ya kila mtu
igikorwa c'umuntu wese kizoseruka.
itakuwa dhahiri, maana siku ile
Wa munsi
itaidhihirisha, kwa kuwa yanafunuliwa katika moto,
izoserura, kuko azohishurwa n'umuriro, azohishurwana n'umuriro.
na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu
Kandi n'uwo muriro uzogerageza igikorwa c'umuntu wese nikimeze gute.
ni ya namna gani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kazi yako
Igikorwa cyawe kizogeragezwa kibarabe nikimeze gute.
itajaribiwa ni ya namna gani? Ndio maana tumezungumza
Cyo gituma twavuganye turavuga
tukasema ni jambo la kushangaza
ati ni ikintu gitangaje
Ni jambo la kushangaza sana.
Ni ikintu gitangaje.
Mtu anatoka Buterere alafu anachelewa saa 2.
Umuntu akava mu Buterere agacererwa saa 2.
Ni jambo la kushangaza.
Ivyo biratangaje.
Mtu anatoka Kamenge alafu anachelewa saa 2.
Umuntu akava mu Kamenge agacererwa saa 2.
Ni jambo la kushangaza.
Nivyo nibitangaje.
Mtu anatoka Kanyosha anachelewa saa 2.
Umuntu akava mu Kanyosha agacererwa saa 2.
Ni jambo la kushangaza.
Ivyo nivyo gusa bitangaje.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Acha nizungumze kuhusu hapo. Nataka nizungumze kuhusu hapo.
Reka mvuge ku vyerekeye ivyo.
We utaona umekuja na unaabudu, na wakati mwingine utaomba hata msamaha, Yesu nisamehe nimechelewa, na unajisikia salama na unafanya huduma zote na hakuna maneno,
Wowe urabona waje kandi ugasenga, kandi mu kindi gihe urashobora no gusaba imbabazi uti: "Yesu mbabarira nacerewe", kandi ukumva amahoro, kandi ukagira ibikorwa byose, nta kibazo,
hakuna shida.
nta kibazo.
Lakini sikia nikwambie,
Ariko umva ndakubwire,
hiyo ni dhambi.
ati ni icyaha.
Kuchelewa ni dhambi, kushinda ni dhambi kubwa.
Gucererwa ni icyaha, gusiba naho ni icyaha gikomeye.
Hutojitetea
Ntacyo zo kwisigura, kubera
kwa sababu ili ufike saa 2:30
kugira ushike saa 2:30
uliamka saa 11:30.
wavyutse saa 11:30.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ungeamka saa 11
Iyo wari kuvyuka saa 11
ungefika saa 2 na dakika 1 2.
wari gushika saa 2:02 canke
Ungeamka saa 10:30
iyo wari kuvyuka saa 10:30
moja kwa moja ungewahi na ungekuwa na muda wa kuomba kabla ya ibada kuanza.
kandi wari gutanguranwa ukaronka n'umwanya wo gusenga n'amasengesho ataratangura.
Tuko pamoja? Lakini unaona ni kawaida.
Ariko ukabona umengo ni ibisanzwe.
Leo unakuja umechelewa na unaona ni sawa, Yesu nisamee, unapiga magoti, Yesu nisamee, nimechelewa nini.
Uyu munsi ukaza wacerewe, ukabona ni sawa, uti: "Yesu mbabarira, Yesu mbabarira nacerewe."
Tayari unaanza kusikiliza ibada tu.
Ego, ukumviriza,
Unaona mwingine amekuja nyuma yako, sasa afadhali mimi.
ukabona uwundi aje inyuma yawe, ukavuga ati: "Ivyo pfuma jewe."
Unajitia moyo,
Ukiremesha,
unajitia moyo kwamba afadhali wewe.
ukiremesha uti: "Ivyo pfuma jewe."
Sijui kama mnaelewa.
Sinzi ko muriko muratahura.
Utajitia moyo na utaomba msamaha, lakini acha nikwambie, kazi zako zitapimwa kwa moto,
Urishiramo intege kandi usaba imbabazi, ariko reka ndakubwire, ibikorwa byawe bizopimwa n'umuriro,
kwa sababu unajitetea.
kuko rero wisigura.
Makubwa hayo, makubwa hayo yako bwana ndugu hayo. Bwana Yesu atusaidie. Sawa, safari iendelee. Ni mambo ya kushangaza mno. Ningali naongelea wa kutoka Buterere kuchelewa, ningali naongelea kutoka Kanyosha kuchelewa, ningali naongelea wa mbali kidogo kuchelewa.
Ndacavuga abavuye mu Buterere gucererwa, abavuye mu Kanyosha gucererwa, ndacyavuga abakure gucererwa.
Ni dhambi. Sikia mwenda mbinguni, kuchelewa ni dhambi.
Ati ni icyaha, gucererwa ni icyaha.
Sijui kama mnanielewa hicho kitu.
Sinzi ko muriko murabitahura.
Kuchelewa ni dhambi.
Gucererwa ni icyaha.
Sijui tu ni wema umeingilia tu, nasikia huruma tu,
N'ubuntu gusa bwinjiye hagati nkumva imbabazi.
lakini neno tulipewa
Ariko ijambo twahawe,
ni Timotheo wa pili sura ya 2 aya 21.
Timoteyo wa kabiri igice cya 2 21.
Dakika 30 zingetosha kuwa nimemaliza ibada.
Iminota 30 yari kuba yahegeye. Reka ndababwire, umunsi umwe
Siku moja nikaona ngazi,
nabonye ingazi, yari ingazi y'izahabu,
ilikuwa ni ngazi ya dhahabu, inatoka tangu hapa,
ivuye hasi,
inatokea hapa mpaka juu mbinguni.
ivuye izamuka no hejuru.
Nikaiona hiyo ngazi na urefu wake wote.
Ndabona iyo ngazi n'uburebure bwayo.
Kisha baadaye nikaona kwa mbele hivi kama barabara,
Hanyuma mbona imbere gutya nk'ibarabara,
lakini barabara mng'ao wake sikuweza kupata kihalisia yake.
ariko iyo barabara ukuntu yakaka sinashoboye kubona uko yari imeze, nimba yari izahabu,
Inaweza kuwa ni dhahabu, lakini sikuelewa kwa sababu ilikuwa na nuru nyingi ya rangi ya dhahabu.
ariko yari ifise umuco mwinshi w'izahabu.
Halafu kwa mbele nikaona sehemu
Hanyuma imbere Ndabona ahantu, ndabona n'intebe,
nikaona na kiti, watu wote wa kila mwenye kupanda kwenye hiyo ngazi,
abantu bose uzamutse kuri iyo ngazi, hanyuma akagenda aca muri iryo tanure ry'umuriro.
kisha baadaye anakwenda anapita ndani ya tanuu ya moto. Kwa hiyo unakuta kuna mtu amekuja na gogo wa mzigo mkubwa sana, kazi nyingi alizozifanya,
Sasa ugasanga umuntu aje n'umutwaro munini, ibikorwa vyinshi yakoze, yicaye aho n'ibikorwa vyiwe vyinshi, kandi arizeye kabisa na vya bikorwa vyiwe.
amekaa hapo na kazi zake nyingi na anajiamini na kazi nyingi. Nikaona mwingine,
Ca mbona uwundi
sipati picha, alikuwa na kitu kidogo tu hivi, kadogo,
yari afise akantu gatoya gutyo, akantu gato
yani kama mpira hivi,
nk'agapira gutyo,
akiwa nako mkononi.
agafise mu maboko.
Wengine wana vikubwa, wengine size tofauti tofauti, na wote wanataka kuingia wapite pale kwenye moto.
Abandi bafise binini, urugero rutandukanye, kandi bose bashaka kwinjira muri uwo muriro.
Na sikujua kwa nini niliona hivyo, lakini yeye anajua.
Kandi sinamenye impamvu nabonye ivyo, ariko we arazi impamvu yabinyeretse.
Anataka leo uyasikie sana.
Ashaka ko uyu munsi uvyumva rwose.
Sasa kila mmoja
Umuntu wese
anaye sehemu yake,
afise ivyiwe, afise ibikorwa vyiwe mu kiganza.
huduma zake mikono. Baada ya kuwa amepanda ngazi, kafika kule juu, zile kazi alizozitenda
Amaze kuba yamaze kurira ingazi, ashitse hejuru, biriya bikorwa yakoze sinamenye uwabimuhaye, kuko ntiyazamukanye navyo, ntiyazamukanye navyo.
sikujua nani alizimpa, maana hakupanda nazo, hakupanda nazo. Lakini ghafla namuona anakuwa na kazi alizokuwa nazo, alizozitumika hapa.
Ariko mu kanya isase ndamubona afise ibikorwa yakoze.
Halafu sasa baada ya kuwa hivyo,
Hanyuma amaze kuba bifise,
kila mmoja anajisikia nina kazi nimetumika.
umuntu wese ariyumva ati hari ibikorwa nakoze.
Halafu kuna mwingine alikuwa na gogo wa kazi kuanzia kama hapa mpaka kwenye ule ukuta wa nyuma, na wengine kuanzia hapo mpaka kwenye hii sehemu hii.
Hariyo n'uwundi yari afise ibikorwa byinshi kuva hariya kugeza na hariya, n'abandi guhera hariya no gushika ngaha,
Halafu wote wanapita.
bose bararengana.
Lakini kwa mbele kuna kiti cha mng'ao sio kwa kawaida, na yuko mmoja amekaa kwenye hicho kiti
Ariko imbere hariya hariho intebe, intebe yakaka idasanzwe, kandi hariyo umuntu ayicayeko,
ambaye ni Bwana wa mabwana.
ari umwami w'abami.
Watu wanapita sasa.
Abantu bararengana.
Nakuja kuona mtu alikuwa na gogo wa mzigo,
Nza kubona umuntu yari afise umutwaro munini, vya bindi byose yari afise birasha,
vyote vikaungua, vyote, lakini yeye mwenyewe akapita.
ariko wenyene ararengana.
Lakini kila chenye alikuwa amebeba kilibakilia pale motoni, kilichomeka,
Ariko icyo yari atwaye cyose cyasigaye hariya, cyarahiye,
yeye mwenyewe akapita.
wenyene ararengana.
Naona wengine wanapita, mwenye alikuwa na vikubwa hivi vinaungua, anabaki na kadogo.
Ndabona n'abandi bararengana, uwarafise binini gutya birasha, asigaranye na gatoya.
Kila mwenye kupita vinaungua, anabaki.
Umuntu wese arenganye bigasha, agasigarana.
Yule aliyekuwa na ile ambaye ilikuwa kama mpira,
Wa wundi yari afise akantu gatoya kameze nk'umupira, igihe nabonye arengana kwinjira muri uwo muriro, uramuhingura, na kariya kantu yari afise mu maboko, ndabona karakaka, nako kaca kakakakisha naho hantu hose ararengana neza.
sasa niliona anapita kuingia ndani ya ule moto, ukamsafisha na kile kitu alikuwa ile aliyokuwa nayo mkononi, ile amana, nikaona inang'aa, ikawa na mwangaza mwingi, ikaangaza sehemu ile yote, akapita vizuri. Baadaye nikaona wanampa mkono,
Hanyuma nca mbona baramuhaye ukuboko,
umekuwa mshindi kwa kiwango kingine.
ati wabaye umuhizi, ati mu rugezo rundi.
Nikasikia wivu wakati nilivyotoka katika hayo, nikasikia wivu, nikasema Bwana, na mimi naomba nisipigi swata,
Nanje nca numva ishaka, mvuye muri ivyo, nanje ndabona nanje sinzohushe, ati sinzongende nkora ibikorwa ataco bimaze.
nisiende natumika tumika kazi zenye hazina thamani. Wewe unakuja Jumapili umechelewa.
Wowe ukaza kwa Mungu wacerewe, ubu vy'ukuri wari kuvyuka saa 11 mu gitondo, wari gucererwa,
Hivi kweli ungeamka saa 11 asubuhi ungechelewa kweli? Ungechelewa?
wari gucererwa.
Lakini umeona ni kawaida, hakuna shida, naenda kanisani, haina tatizo, hata nikifika saa 2 ni sawa.
Ariko ko wabonye ko nibisanzwe, nta kibazo, ndagiye gusenga, nta kibazo, naho noshika saa 2 ntaco.
Sikia nikwambie, kuchelewa ni dhambi.
Umva ndakubwira, gucererwa ni icyaha,
Na mbinguni hakuna cha mtoto, hakuna cha mkubwa.
kandi no mu ijuru nta vy'umwana, nta vy'umukuru.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Jua kazi zako zitapimwa.
Menya ibikorwa vyawe bizopimwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia sasa,
Umviriza rero,
tunaangalia Timotheo wa pili.
reka rero turabe Timoteyo wa kabiri.
Timotheo wa pili sura ya pili
Timotheo wa kabiri igice cya kabiri
aya yake ya 21.
Ku murongo wa 21.
Sikiliza ninavyosema.
Umva ingene havuga.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Ati umuntu niyiyeza akitandukanya n'ivyo.
Tuko pamoja? Narudia tena,
Ndabisubiyemo.
Usikilize vema.
Wumve neza.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo
Ati rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ivyo, azoba igikoresho
cha kupata heshima
igikoresho c'icubahiro cejejwe kigiriranye neco
kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kigiriranye neco cejejwe Cyatunganirijwe ku gikorwa cyose cyiza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niko najiuliza, nitasemaje juu watu wa binadamu waelewe.
Two ndibaza, yo, ndavuga gute kugira abana b'abantu batahure?
Niko natafuta,
Ndiko ndashakisha.
Naomba Roho Mtakatifu akufundishe zaidi.
Nsabe Mpwemu Yera Akwigishe gose.
Bwana akusaidie.
Amen. Mwami agufashe.
Sikia nikwambie, Nimeona chombo kimoja
Umva ndakubwire. Je nabonye igikoresho kimwe Ndabitangarira ibi bikoresho.
nikavishangaa hivi vyombo. Hivi mnaviona nafikiri.
Ati ibi murabibona?
Mnaviona hivi? Tuko pamoja? Hebu fungua na wewe. Tuko pamoja? Hivi hapa ni vyombo.
Ibi ngaha Ni ibikoresho.
Tuko pamoja? Vimejitenga na hao wabaya,
Ibi vyitandukanije n'abo babi, Biriyeza.
vikajitakasa. Lakini je, viko safi kabisa?
Ariko mbega bimeze neza?
Swala, viko safi kabisa?
Mbega mubona bimeze neza?
Haviko safi kabisa, lakini vimejitakasa vyenyewe, vimefanya bidii, vimejitakasa,
Ntivyejejwe, ntibimeze neza. Ariko byo byagize umwete, biriyeza.
Vimejitakasa kabisa kabisa.
Biriyeza, biriyeza.
Lakini je, vitakuwa safi kabisa?
Ariko mbega Mbega mubona uravye nk'iki mfise Kirafise ubucafu hamwe hamwe byagiye bivamo, N'ahandi hari ubucafu.
Ukiangalia kwa hiki alicho nacho, kina uchafu, uchafu umetoka. Tuko pamoja? Na sehemu nyingine uchafu upo. Nikiangalia nilicho nacho, ndani kuna uchafu mdogo mdogo, lakini nje uchafu ni mwingi.
Ariko ndaraba ico mfise, n'imbere hari uducafu Ariko hanze ubucafu ni Ariko vyiyejeje kandi vyitandukanije.
Lakini vimeisha jitakasa na vimejitenga, Vimejitenga.
Vyitandukanije.
Tuko pamoja? Vimejitenga.
Vyitandukanije.
Sasa maandiko yanatuambia
Ivyanditswe biratubwira
ikiwa mtu,
ati nimba umuntu, nimba umuntu,
ikiwa mtu, tuko pamoja? Ikiwa mtu
nimba umuntu yiyejeje kwitandukanya n'ivyo, azoba igikoresho c'icubahiro.
amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Atakuwa chombo
Azoba igikoresho c'icubahiro
cha kupata heshima kilichosafishwa.
Cejejwe.
Ndipo nikaangalia
Niho rero naravye
hiki chombo ndio hiki hapa.
Iki rero nico ciki.
Ukiangalia hiki na hiki ni mamoja.
Uravye ibi ubona ari cyo kimwe?
Jamani, ni mamoja.
Mubona ari cyo kimwe?
Sasa kimesafishwa sasa, kwa sababu kisha jitenga.
Carejejwe Kubera kimaze kwitandukanya.
Kristo wa utukufu anaona kwenye ulikuwa na umejifanya bidii, umejitakasa, ukajitenga.
Kristo w'ubwiza arabona aho wavuye, na kandi wagize n'umwete, wiyejeje, Ukitandukanya.
Yeye sasa anafanya nini?
Wewe acakora iki?
Anakusafisha.
Acakweza.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya, haleluya.
Anakusafisha.
Acakweza.
Hivi tukikupa hiki, hata kama ni maziwa, maziwa si matamu, unaweza kunywea humo?
Na hari amata kweli Woyanyweramo.
Lakini hiki kimesafishwa, kiko tayari kwa kila kazi iliyo njema.
Ariko cejejwe kandi kiriteguye gukora igikorwa cyose cyiza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Yaani kimewekwa, kimeisha safishwa na Bwana, na ndani kimesafishwa kwa kila kazi iliyo njema.
Cyamaze kwezwa n'Uhoraho, imbere cejejwe ku gikorwa cyose cyiza.
ili kimfae Kristo,
kugira ngo kigirire nyeneco, kimugirire nyeneco Kristo, kimubere
kimfae Kristo, kimfae Kristo, kimfae Kristo
kigire ikimazi kuri Kristo ku gikorwa cyose cyiza.
kwa kila kazi iliyo njema. Mgeni akija anataka kumpa maziwa, atamwekea ndani, hakuna shida, maana kinapendeza.
Umushitsi rero niyaza ashaka kumuha amata, acamuha muri iki, nta kibazo kuko kirahimbaye ijisho.
Mgeni akija akitaka kumpa juisi, atamwekea juisi, maana kinapendeza.
Umushitsi niyaza ashatse kumuha akaju aramukorera muri kuko kirahimbaye.
Mgeni akija anaweza kumwekea, kununulia soda, kaweka ndani, kwa sababu kimesafishwa, kinapendezwa.
Umushitsi niyaza arashobora no kumuha ifanta agashiramo kuko cejejwe kirahimbaye ijisho.
Mgeni akija
Umushitsi niyaza
anaweza kumtilia maji ya kunywa ndani, akanywa, kwa sababu kimesafishwa.
arashobora kumushira amazi yo kunywa akanywa kubera cejejwe, kubera cejejwe, cejejwe ku gikorwa cyose cyiza.
Kwa hiyo kimesafishwa, sasa kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sijui wewe umetengenezwa kwa kazi gani?
Sinzi wewe warahinguwe canke wejejwe ku kihe gikorwa.
Unatengenezwa kuwa kikoropesho?
Wewe wahinguwe kuba igikoropesho,
Umetengenezwa kuwa kiti cha kuikalia?
wabaye wejejwe kugira ngo ube intebe yo kwicarirako.
Umetengenezwa ili uwe mic ya tunaisemea ndani?
Mbega wowe wakozwe kugira ube mikrofone turiko turavugiramo.
Umetengenezwa iwe hili vazi la tunalolivaa?
Mbega wowe wahinguwe kugira ube uyu mwambaro twambaye.
Umetengenezwa
Mbega wewe wahinguwe kugira ngo ube isahani yo kurirako.
ili uwe sahani ya kulia eko? Umetengenezwa ili iwe choo mtu anakwenda huko kujisaidia?
Mbega wewe wahinguwe kugira ube umusarani.
Je, umetengenezwa kama maji ya kusukuma choo?
Mbega wewe wahinguwe ube nk'amazi asunika ubucafu mu musarani.
Je, umetengenezwa wewe umetengenezwa
Wewe wahinguwe
kama kuni za kuongea moto?
ube nk'inkwi zo kwatsa umuriro.
Umetengenezwa kuwa makaa?
Mbega wahinguwe ube amakara.
Umetengenezwa kuwa mfuko wa kutupia uchafu?
Mbega wahinguwe kugira ube umufuko baze barateramo ubucafu.
Unajijua.
Wewe nyene uriyizi,
Jichunguze jinsi uko unatembea.
isuzume uko uriko uragenda,
Hali unayotembea nayo inakuonesha wewe ni nani.
uko uriko uragenda ikwereka wewe ico urico.
Kadiri uko unatembea, maisha yako yanakuonesha wewe ni nani.
Uko uriko uragenda ubuzima bwawe bukwereka uwo uriwe.
Eti ukijitenga na hao,
Ati rero niwitandukanya nabo, abantu b'uyu munsi, abana b'abantu b'uyu munsi bafashwe mpiri na Satani batabizi.
unajua watu wa leo, binadamu wa leo wametekwa nyara na Ibilisi na bila kujua. Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko ntahura.
Huyu ni rafiki yangu tulisomaga naye shule moja.
Uyu ni umugenzi wanje twariganye amashuri amwe.
Oh, habari za siku rafiki.
Ati amahoro bene data.
Anakwambia nishindikize mahali.
Ati mperekeza ahantu.
Ni rafiki mlisoma naye.
N'umugenzi mwariganye.
Je, kusoma naye
None kuba mwariganye bisigura iki?
kuna maana ipi? Si mlisoma tu ukaendelea kivyako akaendelea kivyake?
None ntimwiganye uryabandanye ukwiwe, ntimwahuriye ku ishure gusa.
Si mlikutana shuleni tu? Unamjua ni kiumbe wa aina gani?
Uramuzi ni kiremwa kimeze gute?
Ah, huyu kwetu ni kumoja, tumetoka mlima mmoja.
Ati uyu rero ati twavuye ku musozi umwe.
Kutoka mlima umoja kuna maana gani?
None kuba mwavuye mu musozi umwe bisigura iki?
Mlitoka mlima umoja, lakini wewe unamjua ni kiumbe gani?
Mwavuye mu musozi ariko wowe uzi ni kihe kiremwa?
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Unajua ni kiumbe gani?
Wewe mbega uzi ko ari kihe kiremwa?
Haukijui hicho kiumbe.
Ntukizi.
Hujui ni binadamu, hujui ni jini.
Ntuzi ko ari umwana w'umuntu, ntuzi ko ari jini.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu Kristo adufashe.
Wakati mwingine
Mu kindi gihe
unasema huyu ni ndugu yangu, tulizaliwa naye.
ukavuga tuyu ati ni mwene data twavutse hamwe, kubera rero twavutse hamwe, ati ni mwene data, ati twavutse nawe, ati umva ndakubwire, kuvukana nawe ntacyo bivuze.
Kwa sababu tulizaliwa naye. Oh, ni ndugu yangu, tumezaliwa naye huyu. Sikia nikwambie, kuzaliwa naye sio hoja. Biblia iko wazi, inatuonesha Yakobo na Esau.
Bibiliya iri ku mugaragaro iratwereka Yakobo na Esawu.
Ni kweli si kweli?
Mbega ni kuri si ukuri?
Hawakuzaliwa tena, wao sio hati tumbo moja.
Kandi si ukuvuga ngo ni indimwe, N'amahasa n'amahasa.
Ni mapasa kabisa. Wameishi katika mfuko mmoja.
Babaye mu gasaho kamwe.
Mmoja akatoka, mwingine akatoka.
Umwe arasohoka, n'undi arasohoka.
Mfuko mmoja.
Agafuko kamwe.
Lakini je, hawakuwa kabila mbili tofauti?
Ariko mbega ntibabaye amahanga abiri atandukanye?
Tuko pamoja? Wametoka mfuko mmoja, lakini mmoja Mrundi, mwingine Mkongomani.
Bavuye mu mufuko umwe, ariko umwe Umurundi, uwundi Umukongomani.
Wametoka mfuko mmoja, lakini mmoja Mrundi, mwingine Mnyarwanda.
Bavuye mu mufuko umwe, ariko umwe Umurundi, uwundi Umunyarwanda.
Wametoka mfuko mmoja, lakini mmoja Mrundi, mwingine Mtanzania.
Bavuye umufuko umwe, umwe n'Umurundi, uwundi Umutanzaniya.
Ila wametoka mfuko mmoja, kila mmoja akawa na njia yake.
Kandi bavuye mu gafuko kamwe. Umwe wese afata inzira yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuzaliwa pamoja sio sababu.
Kuvuka hamwe rero si impamvu.
Wewe umeokoka, wanakupata huko kwenye baa, eti uko na kunywa soda.
Wewe wakijijwe, bagusanze uri mu kabari, ngo uriko uranywa ifanta.
Amini soda tu.
Ati jewe ni fanta gusa.
Mkristo na baa wapi na wapi?
Umukristo n'akabare bihuriye?
Wapi na wapi?
Umukristo n'akabare bihuriye?
Tuko pamoja? Wapi na wapi?
Umukristo n'akabare bihuriye?
Ulimwengu wa leo kumekuwa mchanganyiko wa ajabu.
Isi ya none rero yamaze kuba uruvange.
Mwanamme wa leo anavaa jipe, mwanamke anavaa suruali.
Umugabo w'uyu munsi yambara ijipo, umugore nawe akambara ipantaro.
Mwanaume wa
Umugabo w'uyu
leo
munsi
unamuona amevaa kaptula,
ukamubona yambaye ibutura,
mwanamke amevaa kola.
umugore yambaye kola.
Wote hao Wakristo.
Kandi bose abo n'abakristo.
Amevaa kola na nguo ndefu na anaona ni sawa.
Yambaye ikora n'impuzu ndende kandi akabona ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Najiuliza, Yesu gani huyo wa kola?
Nanje nkaca nibaza Yesu wa hehe ya
Yesu gani huyo wa kaptula?
Yesu he w'ikabutura n'ikola.
Unasikia mtu anakuambia zamani, zamani sana walikuwaga wanavaa makaptula na hakuna shida.
Ati kera, ati kera cyane bahora bambara amakabutura kandi nta kibazo.
Nakubali na mimi.
Ego ntaco, ndavyemeye, ndavyemeye.
Nakubali. Nakubali kabisa. Lakini kumbuka, Bwana ndo anamwambia Musa, mwanaume atavaa suruali.
Ariko ibuka, Uhoraho niwe abariye Mose ati umugabo yambara ipantaro, yerekana n'izo pantaro ingene zoba zimeze, zo kwihiyubara, zo zigutera ziyubashe.
Anaonyesha na suruali zitakuwa za aina gani, za kujiheshimu. Kwa pamoja. Sasa ukisema zamani, je, hiyo zamani unayosema wewe, hiyo sheria zote za zamani utaziweza?
Uvuze kera, iyo kera wowe uvuga, mbega ayo mabwirizwa yose ya kera uzoyashobora?
Utaweza?
Uzoyashobora?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Zamani wanasema mtu akifanya dhambi apigwe mawe afe.
Kera ngo iyo umuntu yacumuye nategwa amabuye, mbega wowe wari kuba ukiriho mu isi?
Wewe ungekuwa ngali duniani? Kama hiyo sheria ndio wewe ungekuwa ngali duniani?
Nimba twokurikiza ayo mabwirizwa wari kuba ukiri mu isi?
Kama hauko duniani tayari ushakufa, ungepigwa kwa mawe umekwisha tayari.
Wowe uba utakiri mu isi, uba warapfuye, uba wakubiswe n'amabuye wapfuye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Zamani hizo wamekatazwa kuabudu sanamu.
Iyo kera babujijwe gusenga ibigirwamana.
Wewe leo unaabudu sanamu na unakuja kanisani.
Wowe uyu munsi uriko urasenga ibigirwamana kandi ukaza no mu rusengero.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Sasa mimi siabudu sanamu.
Ati oya je sinsenga ibigirwamana.
Mimi hapana, siabudu sanamu.
Ati oya je sinsenga ibigirwamana.
Wakati mwingine tutakuonesha ni sanamu gani unayoabudu,
Mu kindi gihe tuzokwereka ivyo bigirwamana usenga ivyo ari vyo,
lakini leo tutakupa kapicha kadogo.
ariko uyu munsi turaguha agashusho gatoya.
Biblia hii tuliyo nayo,
Iyi Bibiliya dufise,
ni wangapi kwa kulala wako nayo kichwani
ni bangahe baryama bayifise ku mutwe
au jirani yake? Basi
canke akayishira iruhande?
ni wachache sana, ndiyo, lakini mko wachache. Na nafikiri, je, simu naitia mbali na yenyewe ni karibu ya Biblia?
Mbega telefone yo muyishira he?
Hapo mtanaswa sasa, hapo utanaswa kabisa. Biblia unaitia karibu, umenyoosha mkono ni vizuri, simu ye inakuwa iko wapi?
Bibiliya urayishira hafi, hanyuma telefone nayo uyishira he?
Tuko pamoja? Na ukiamka cha kwanza unaanza kushika ni kipi? Biblia au simu?
Kandi iyo uvyutse, icya mbere ubanza gukorako ni ikihe? Ni Bibiliya, ni telefone?
Tuko pamoja?
Unasikia kama unaabudu sanamu?
Ivyo ni nko gusenga ibigirwamana. Bwana tusamehe.
Sikia tuambie, siku zinakuja ziko ngumu kuliko.
Umva tubabwire, iminsi iriko iraza n'iminsi igoye kurusha.
Kama hautafanya bidii uishi maisha matakatifu leo, umlilie Yesu aendelee kukutakasa leo, huko mbele hutaweza.
Nimba rero utagira umwete, ushobore kubaho ubuzima bugororotse uyu munsi, utakambire Yesu arushirizeho kukweza uyu munsi, aho imbere bizoba bigoye.
Kuna angalia sheria zenye uko enda naweka,
Uriko uraraba amategeko canke amabwiriza ariko baragenda bashira, ni ibintu bidasanzwe, ntibisanzwe.
sio za kawaida, sio za kawaida. Leo hivi
Uyu munsi
kuna sehemu nyingine Tanzania wamechukua uamuzi,
hariyo ahandi Tanzania bafashe, kandi umukuru w'igihugu niwe yabivuze yuko
tena rais ndio anatamka ya kwamba sehemu ambapo wanaweza kuhudumia watu 100
ahantu bashobora gufasha abantu, gukorera abantu 100,
wasitumikishi mkaa wala kuni, watumikishe gazi.
Yesu ntibakoreshe amakara canke inkwi, bakoreshe gaze.
Yani kama Mbimba pale au sehemu yote ile pana wafungwa wafungwa au mashirika yale ya kusaidia saidia, wasitumikishi mkaa, watumikishe wala kuni, watumikishe gazi.
Nko mu Mpimba hariya, ahantu h'ishirahamwe nko aha, ntibakoreshe amakara, bakoreshe gusa gaze.
Na kwa sababu ni sheria ilitoka huko juu, wakampa taarifa, nenda uhamasishe watu.
Kubera rero ari icagezwe cavuye hariya,
Tena ni amri,
ati genda ubishire mu bantu, kandi iryo ni itegeko, ni itegeko, abantu bose, amashirahamwe yose yafashe barenze abantu 100 ntibakoreshe inkwi canke amakara, bakoreshe gaze
ni amri, watu wote, mashirika yote ya usaidizi zaidi ya watu 100 wasitumikishi kuni wala mkaa, watumikishe gazi, eti kwa kutaka mazingira yawe salama.
kugira ngo ikirere kibe kimeze neza.
Lakini ukichunguza nyuma ya hapo, sheria zingine ziko nyingi,
Ariko usuzumye nyuma yaho, ayandi mabwirizwa araje canke amategeko araje, kandi nayo yabivuze ku mugaragaro,
na hayo amevisema waziwazi waziwazi, lakini haitaisha kwa masheria tu.
ariko ntibigarukira aho, bariko bararondera umuntu wese.
Hapo wako wanawinda kila mtu. Hiyo ni mwanzo, lakini utakuja kusikia kwamba ni sheria sasa.
Iyo ni itanguriro. Uzoza kumva ngo n'amategeko, amakara bakure, inkwi bakure, nta byo gukoresha, ni gazi.
Mkaa wanatoa, kuni wanatoa, vyote hakuna kutumia, ni gazi peke yake. Wakikukuta unatumia mkaa, ndani unafungwa.
Basanze uriko urakoresha amakara bagufunge.
Kwa pamoja ni mambo mazito kwa nakuja.
Ni ibintu biremereye biriko biraza.
Kenya wamechukua sheria ya kwamba wanakwenda kutia microchip mu watoto wenye kuzaliwa.
Muri Kenya bafashe amategeko yuko bagiye gushira twa twuma mu bana bavutse,
Tuko pamoja? Wanasema ni majaribio.
ati bariko baragerageza.
Je, ni uhakika yataishia hapo?
Mbega bigarukira
Wataanza na watoto wa kuzaliwa, halafu baadaye majaribio wakiona yamekubali, hapo watachukua sasa sheria binadamu wote wawekwe hivyo.
barahera ku bana bavutse, hanyuma nibabona ko vyemewe bace bafata ku bana b'abantu bose babashiremo.
Hakuna haja kutusumbua sumbua na vitambulisho vitambulisho.
Nta mpamvu yo kutugora n'indangamuntu.
Polisi akusimamishe leta kitambulisho, hakuna haja hiyo,
Ayo umupolisi aguhagurutse aguhagarika,
hakuna haja hiyo.
nta mpamvu y'ivyo, baragufata gusa
Wanakushika tu, badala ya kuomba kitambulisho wanachukua kidude walichonacho,
bagusavye karangamuntu, fata akantu
anaweka kwenye mkono wako ili waone identity yako,
ashire ku kiganza cyawe cyangwa ku kuboko, babone karangamuntu yawe,
waione kitambulisho chako.
babone karangamuntu yawe.
Wakiona haujaichukua,
Nibamara kubona ko utaragafata, bace bashira umuntu iruhande,
wanatia mtu kando pale, mtieni, muingizeni hicho kitu ndani.
ati mushiremo ako kantu.
Ukikataa unafungwa.
Niwanka rero bace bakufunga.
Ndio kwenye tuko tunaenda.
Niho turiko turaza.
Ndipo Yesu alituambia, ikiwa utaendelea kujitunza, kujilinda,
Niho rero Yesu yatubariye, nimba rero uzoshishikara kwiyubaha,
yeye naye atakutoa katika dunia, akuepushe na majaribu mazito ambayo yanakwenda kuipata dunia.
we nawe azogukura mw'isi n'ayo mageragezwa akomeye gufata.
Ni hali nzito tunakwenda kuingia. Tuko pamoja? Tanzania wakishaingia, Kongo wameingia, Rwanda wameingia, Kenya wameingia, Uganda wameingia, Zambia wameingia, Malawi wameingia, si tutaepuka? Wazungu watatumia wale wale.
Abazungu
We majirani, mfungieni huyu, hawezi kuchukua chochote mpaka akubali haya. Bwana Yesu atusaidie. Tunafikia wakati mgumu.
Tugeze mu bihe bigoye.
Tumeyasema zamani sana, lakini sasa yanaenda yanatimizwa sasa.
Ibi twabivuze kera, ariko rero biriko biragenda bishika.
Mlokole, mwenda mbinguni, akili yako inakuonesha nini?
Wowe wakijijwe, wewe uriko uraja mu ijuru, ati ubwenge bwawe bukwereka iki?
Unakimbizana na dunia,
Aha uriko urirukankana n'isi, ariko shaka ndakubwire, isi iriko irashika ku musozo, isi iriko irashika ku musozo.
lakini nataka nikwambie dunia iko inafika ukingoni. Dunia iko inafika ukingoni. Utakuwa mgeni wa nani
None wewe uraba umushitsi wande
kama hautajitakasa?
nimba utari bwiyeze, witandukanye n'abo mw'isi, hanyuma ubane na Kristo kugira Yesu akweze, akweze, ushobore kuba igikoresho kibereye ku gikorwa cyose cyiza.
Ujitenge na wa dunia, ukae na Kristo ili Yesu akusafishe, akutengeneze, uwe chombo kinachofaa kwa kila kazi iliyo njema. Miaka ya mbele
Mu myaka iri imbere
tuliwaonesha mtu mmoja,
twaraberetse umuntu umwe,
kasema huyo hatafikia kwenye uzee
uyu ntazoshika mu butama cyangwa mu busaza Kristo ataraza gutora ishengero.
kabla Kristo hajaja kulichukua kanisa. Mtu mmoja akaniambia, hapana, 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 hapana kusema hivyo, kwa sababu Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa, hakuna ajuaye siku wala saa, eti na mwana hajui wala malaika hawajui, ila Baba mwenyewe.
Umuntu umwe arambwira ati oya yere, oya oya, reka kuvuga gutyo. Ati kubera Bibiliya avuga ati nta n'umwe azi umunsi canke isaha, nta n'umwe abizi umunsi canke isaha. Ati n'umwana ntabizi kandi n'umumarayika ntabizi, atari data wenyene.
Kamwangalia akasema, huyu ana imani kali ya kidini,
Ndamwitegereza ndavuga nti uyu afise ukwizera gukomeye kw'idini,
nenda na nimwache ende na dini yake.
reka ndamureke agende n'idini ryiwe.
Lakini sikia nikwambie, waenda mbinguni, walokole, tutafahamu.
Ariko mva ndakubwira, abaja mu ijuru, abakijijwe, haleluya, tuzobimenya.
Kama we hautajua, mimi nitajua, maana babangu ataniambia, jiandae mwanangu,
Nimba wowe utazobimenya, naje nzobimenya, kuko papa wanje azombarira, itegure mwana, ati itegure mwana, ati ngo mbanze kugutora.
jiandae, nataka kuja kukuchukua. Ndio maana nakushauri na wewe ujiandae, mtafute Yesu kwa bidii, ili saa ikifika akwambie.
Cyo gituma ndiko ndaguhanura na wewe, nawe witegure, urondere Yesu n'umwete kugira ngo isaha niyashika abikubwire.
Alivyosema, hakuna ajuaye hata mwana ila Baba.
Uko yavuze ati nta n'umwe abizi n'umwana atari data.
Ni fumbo,
Iryo ryari ibanga, ryari ibanga.
ni fumbo,
Ego,
ilikuwa fumbo hiyo.
iryo ryari ibanga.
Fumbo ni kitu ambacho wanakufungia, uko nacho hapo, lakini haujui maana yake.
Mu Bibiliya y'Ikirundi avuga ni ibanga ryari rihishijwe.
Tuko pamoja? Kwa njia kama hiyo, huyu Yesu wa uwezo, yeye ndiye Mungu mwenyewe.
Uyu Yesu w'ubushobozi niwe Mana wenyene, nta bamana babiri bahari.
Hakuna wa Mungu wawili. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu akaja katika dunia.
Yesu Kristo niwe Mana yambaye umubiri w'umwana w'umuntu aza mu isi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati yuko duniani amevaa mwili, ndio anaitwa mwana,
Mu gihe ari mu isi yambaye umubiri, niho yitwa umwana,
kwa sababu amevaa mwili wa wana.
kubera yambaye umubiri w'ububwana.
Na ndio makusudi ya kuvaa ule mwili, aliuvaa ili autupe sisi.
N'impamvu yo kwambara umubiri, yarawambaye kugira ashobore kuwuduha twebwe.
Tuko pamoja?
Amen.
Ili autupe sisi tupate jina la kuitwa wana wa Mungu.
Kugira uduhe, kugira turonke izina ryo kwitwa abana b'Imana,
Eti na ndivyo tulivyo.
kandi niko turi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu,
Wa asante Yesu. Rero Yesu ni Imana, kandi nta yindi Mana ihari, nta uriho, ntazoboneka.
wala hakuna Mungu mwingine, hayupo na hata kuweko. Sikia mwenda mbinguni, usiambiwe oh, kuna wa Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Umva wowe uja mu ijuru, ntubwirwe ngo hari Imana, Mana Data, Mana Mwana, Mana Mpwemu Yera, ivyo ntibiriho, ivyo ntibiriho.
Havipo hivyo vitu. Narudi kukwambia kwa sababu nilikaa na Bwana akanineemesha, akanijulisha.
Kuko nanje naricaye, Mwami arantahuza, arabimenyesha.
Wakati nilifungwa Uganda,
Igihe nabamfashe i Buganda, nja mu igereza mu ibohero 11, nico gihe namvise ubukari bwiwe ku murango habona, aranyiyereka, arambwira ati jewe sindi umwana w'umuntu, jewe ndi Imana, Genda ubibwira abantu.
nikafungwa siku 11, ndo siku nilimsikia ukali wake, mchana kweupe ananitokea, anasema mimi sio binadamu, mimi ni Mungu, kawaambie watu. Ndio maana tunakwambia yale tuliyoyaona na yale tuliyoyasikia.
Nico gituma natwe tukubwiye ivyo twabonye n'ivyo twumvise.
Ni yale tuliyoyaona na yale tuliyoyasikia.
Ivyo nivyo twabonye kandi nivyo twumvise.
Kristo Yesu ndiye Mungu kamili.
Kristo Yesu niwe Mana.
Ule mwili wake ni chakula chetu, ni chakula chako, ni chakula changu.
Uriya mubiri wiwe nivyo kurya vyacu, nivyo kurya vyawe, nivyo kurya vyanje.
Ndipo akasema mtu akiula mwili wangu atakuwa na uzima.
Niko yavuze ati umuntu niyarya umubiri wanje azogira ubugingo.
Sasa ukiisha ula yanabaki na nini?
None ni wawurya wazosigarana niki?
Wewe ukiisha kuchukua,
Wowe niwamara gufata,
hebu mtu mmoja aje mara moja hapa. Moja tu ambio mbio, barikiwe na Bwana. Tuko pamoja? Hebu simama hapo mama. Sasa mimi na wewe tunachukua kisu, tunamkatakata, tunamla.
je na wewe tufate imbugita tukamuhimbagura tukamurya, uyu mubiri tukawurya, aca asigarana niki?
Huyu mwili tunaula. Anabaki na nini?
Hakuna, hakuna.
Sio kweli. Bado yeye anabaki na roho. Juu roho hauwezi kuikata.
Asigarana n'impwemu kuko impwemu ntuyikata,
Unaelewa hicho kitu?
Ego, hapana,
Roho utaweza kuikata? Haiwezekani, anabaki na roho. Kwa hiyo Yesu tulimla yeye, yeye anabaki sasa ni Mungu vile vile alivyo Mungu.
asigarana n'impwemu. Yesu twaramuriye, we asigara ari Imana kurya nyene ingene ari Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio akasema mtu akiula mwili wangu na kuinywa damu yangu.
Niho rero yavuze ati umuntu niyarya umubiri wanje no kunywa amaraso yanje, ndiyo.
Tuko pamoja? Maana yake vile vitu viwili anavitupa sisi, yeye anabaki kwenye nafasi yake sasa ya uungu.
Ivyo bintu bibiri arabiduhaye twebwe, hanyuma nawe asigaye mu kibanza ciwe c'ubumana. Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anabakia kwenye sehemu yake ya uungu.
Asigaye mu kibanza ciwe c'ubumana.
Ametupa mwili tumekula, anakupa damu unakunywa, yeye anabakia sasa ni Mungu aliye kamili.
Yaduhaye umubiri turawurya, yaduhaye amaraso turayanywa, wewe asigaye ari Imana yuzuye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana usisikie oh, Yesu ni mwana wa Mungu, watakuletea mistari mingi ambayo wameisoma kidini, lakini ukiingia kiroho unamfahamu Yesu, unamfunua.
Nico gituma ntubone oh Yesu ni umwana w'Imana, bazokuzanira imirongo myinshi, imirongo bayisomye mu idini, ariko winjiye mu mpwemu uca utahura Yesu ukamuhishurirwa.
Ukiingia kiroho unamfunua Yesu, unampata, alijificha akaja duniani, lakini ndiye Mungu.
Winjira mu mpwemu Yesu uramuhishurirwa neza, ukamusanga kumbe yari yinyegeje, araza mu isi kumbe niwe Mana.
Watu watajishangaa.
Abantu bazotangara, umuntu wisange mu ijuru atayindi Mana, usange ni Kristo gusa.
Mtu anajipata mbinguni, hakuna Mungu mwingine, unampata ni Kristo. Na ndio maana watu wamefichwa lakini hawaoni.
Amen. Nico gituma abantu babinyegeje ariko ntibabibona.
Hivi ukikemea jina jini,
Ubu kweli ukankamiye ijini, ukayikankamira mu izina ry'Imana, oya.
jini kwa jina la Mungu, hilo jini linakwenda. Dr. Sule juzi jana, sijui juzi kuna yana alikuwa anazungumza.
Hari umudokiteri yitwa Sule ariko aravuga, mama muhumugisha yavuze neza, avuga ati bose bafise amajini,
Alafu Bwana mbariki vrema. Alisema kweli. Alisema wote wana majini, lakini kuna majini mazuri ndio yenye wako nayo.
ariko ngo hariyo amajini meza niyo bafise.
Sasa wewe utajua kama kuna shetani mzuri wala mbaya, utajazia mwenyewe.
Nawe rero uca umenya ko hari satani mwiza na mubi, wowe uca wuzuza.
Tuko pamoja? Huwezi kukemea jini
Ushobora gukankamira ijini
kwa jina la Mungu likatoka, litatoka
mu izina ry'Imana rikagenda, oya.
mpaka utumie jina la Yesu Kristo.
Ni ngombwa ukoreshe izina rya Yesu Kristo.
Ukitumia hilo, jini halina muda, limeondoka.
Niwakoresha izina rya Yesu, rya jini rica rigenda.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia mwenda mbinguni, Yesu Bwana wa uzima anasema mtu
Umva rero wowe uja mu ijuru, Yesu umwami w'ubugingo aravuga ati umuntu
akijitakasa na kujitenga na hao watu wa duniani na kujitenga na wabaya,
niyiyeza no kwitandukanya n'abantu bo mu isi, no kwitandukanya n'ababi, azoba igikoresho cyejejwe neza na Kristo, cyakozwe ku gikorwa cyose cyiza.
atakuwa chombo kilichosafishwa vema na Kristo Yesu, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa jitenge na kushauri, jitenge, jitenge nao.
Itandukanye rero, ndaguhanure witandukanye, itandukanye nabo.
Haijalishi ni mkubwa wako, haijalishi ni mdogo wako, haijalishi ni mama yako, haijalishi ni mjomba wako, haijalishi ni shangazi yako.
Ntacyo bitwaye ni mukuru wawe, ntacyo bitwaye ni mutoyi wawe, ntacyo bitwaye ni nyoko, ntacyo bitwaye ni muyomba, ntacyo bitwaye ni senge.
Unasikia watu wanasema, wataokokaje? Inabidi na mimi nikae karibu naye nimuokoe.
Uraba abantu bavuga none bazokizwa gute?
Unakwenda naye kwenye bar, mnaenda naye kwenye bar, mnakunywa soda, mnakwenda naye hivi.
Ni ngombwa mbane nabo, mukajana mu kabare, mukanywa ifanta, mukagendana.
Nakwambia badala ya kukugeuza, ya wewe kumgeuza, yeye atakugeuza.
Ndakubwire, aho wowe muhindura niwe aza kuguhindura.
Ulikuwa umekaa zako vizuri, utashtuka unakuwa unavaa kola kama yeye.
Wari wicaye umeze neza, uzosanga usigaye wambara kola nkawe, uzosanga wambaye ipantaro nkawe, uzosanga utangiye gusiba imishatsi nkawe, uzosanga utangiye guhindura imishatsi, uzosanga aguhindura, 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 ukaba umupagani wo mu rushengero,
Utashtuka unakuwa unavaa masuruali kama yeye. Utashtuka unaanza kusuka nywele kama yeye. Utashtuka unaanza kudefrize nywele kama yeye. Utashtuka amekubadilisha, amekugeuza, amekugeuza, amekugeuza. Unakuwa mpagani wa kanisani. Mpagani lakini Mkristo.
ukaba umupagani w'umukirisu.
Sikia nikwambie.
Umva rero ndakubwire, shaka ndakubwire, Kristo araje gutora ishengero ryiwe, kandi si kure.
Nataka nikwambie, Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Tena sio mbali. Wapendwa, sio mbali.
Bene data, si kure.
Tuliwaambia mengi sana zamani.
Twababwiye vyinshi kera, turabwira inkuru za maraya mukuru na maraya mutoya, turababwira inkuru z'abakobwa b'umumaraya,
Tukawaambia habari za kahaba mkubwa, tukawaambia habari ya kahaba mdogo, tukawaambia habari za mabinti wa huyo kahaba, tukawaambia mabinti zake
turababwira abakobwa biwe yuko uwo mumaraya mukuru afise abakobwa benshi kandi benshi.
ya kwamba huyo kahaba mkuu anao mabinti wengi tena. Tuko pamoja? Ndio maana ukimuona mmoja anakuambia kudefrize sio dhambi, kusuka nywele sio dhambi, muelewe ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni binti wa yule kahaba.
Nico gituma ubonye umwe akakubwira ati gusiba imishatsi si icyaha, mutahure. Ego ni ivy'ukuri, ego n'ukuri, ni umukobwa w'urya mu maraya.
Biblia inasema mazito ndani ya Biblia watakayokutana nayo,
Bibiliya iravuze ibintu bikomeye muri Bibiliya byo bazohura navyo.
lakini wewe na yule na mimi, njoo tujitakase, tujitakase, tufanane na Kristo.
Ariko rero wowe nuriya nuriya na jewe, ingo twiyeze, twiyeze dufise na Kristo.
Kila mwenye kukuona akuona unafanana na Kristo.
Umuntu wese akubona abona usa na Kristo.
Leo hivi sehemu nyingi, sehemu nyingi kabisa, ukimwangalia
Uyu munsi ahantu henshi, ahantu henshi niwamwitegereza umupapa akijijwe wo mw'ishengero,
baba Mkristo wa kanisani, ukienda ukamwangalia na wa duniani,
ukagenda ukaraba n'uwo mw'isi, barasa,
ni wamoja, ni wamoja.
barasa.
Ukimwangalia mama Mkristo wa kanisani, Mkristo, ukienda ukiangalia na mama mpagani wa kwenye baa wa duniani, wakiwa pamoja, hakuna tofauti,
Niwabona umumama wo mu rusengero w'umukristo, ukagenda ukaraba umumama w'umupagani wo mw'isi, bari hamwe, ubona atatandukaniro, ubona atatandukaniro, ntayiriho.
hakuna tofauti, hakuna. Nilikwenda sehemu moja,
Nagiye ahantu hamwe naratangaye rwose,
nilishangaa kabisa. Sasa ikawa ni bahati mbaya au nzuri.
hari bakora ibi canke ryiza.
Sasa nilivyokwenda, nilikuwa nimekwenda niabudie kwingine, panapita muda.
Ngiye nari nagiye nsengera, haraciye ibihe,
Sasa nikiwa niko nje, niko najiuliza, niingie hapa nisiingie, niingie nisiingie?
ndi hanze ndiko ndibaza, ninjira aha sininjire, ninjire nisininjire, ndiko ndabaza Yesu, ninjire nisininjire,
Niko namuuliza Yesu, niingie nisiingie? Ghafla nikiwa na tafakari,
ndiko ndavyibaza,
nikaona mtu amekuja, mtu amekuja
mbona umuntu araje
akasimama karibu.
arahagarara hafi,
Alivyoangalia akaona hanifahamu, ni mtu mgeni mgeni tu huyu asiyoeleweka, sio Mkristo wa kanisani hapo.
andavye abona ndi umushitsi ntanzi, si umukristo w'ishengero ngaha.
Nikaona akachukua kitenge, alikuwa amevaa kola.
Ndabona yari yambaye kola,
Wakati anaendesha gari alikuwa amevaa kola kabisa.
igihe ariko aratwara imodoka yari yambaye kola,
Kisha baadaye akachukua, akafungua drawer moja pale ya gari.
aca yugurura agatibare k'imodoka,
Baadaye alivyofungua hiyo drawer, yani kofre, akatoa nguo ndani.
akuramo impuzu, igitenge, mbona asohotse hanze y'imodoka, mbona arambaye ca gitenge,
Nikaona ametoka nje ya gari, fungua mlango akavaa kile kitenge. Baadaye akaingia kwa gari, akachukua kitambaa akafunga kichwani,
hanyuma arinjira, aca afata n'igitambara afunga mu mutwe, aca yatsa imodoka, aca arinjira mu rusengero.
kawasha gari yake, kaingia kanisani. Nilivyosema, Bwana, hivi ndio nitaka nione.
Ndavuga na ati ibi nivyo washatse ko mbona.
Oh, asante. Amevaa kola, nywele ni za ajabu ajabu, amevaa kitambaa, amevaa nani kitenge, amdanganye mchungaji.
Yari yambaye kola, imishatsi yiwe yari yindi, yambaye igitambara, yambaye igitenge, Abesha umwungere rero.
Ionekanike Mkristo mzuri. Amefunga kitambaa na nini?
Biboneke ko ari umukristo mwiza, yambaye igitambara, arinjira, nawe arinjira,
Amefunga kitambaa, kaingia wote, na anaingia pale. Tuzogenda genda mwijuru, amen, haleluya.
aratangura akaririmbo ko guhimbaza kandi bararirimba neza.
Na wanaimba kabisa vizuri. Nikajifunza, nikasikia machozi.
Nca ndiga, nca numva amosozi, ndabona ukuntu Satani abesha abantu.
Sema ibilisi anadanganya watu. Nenda ulivyo.
Genda ukuri, nta mpamvu yo guhisha umwana w'umuntu, kandi Kristo umwami w'ubugingo asuzuma n'imbere.
Hakuna haja ya kumficha mwanadamu, na Kristo Bwana wa uzima anachunguza mpaka ndani. Kamwambia Samueli, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo.
Abwira Samueli ati je sindaba nk'uko abana b'abantu baraba, abana b'abantu baraba hanze, ariko jewe ndaba mpereye mu mutima w'umuntu.
Wanadamu wanaangalia nje, lakini mimi naangalia kuanzia ndani ya moyo wa mtu. Yesu akusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni, sio mbali, Kristo anakuja.
Umviriza wowe uja mu ijuru, ntabwo ari kure, Yesu araje.
Sikia niwaambie, nataka niwaambie, sio mbali, Kristo anakuja.
Umva ndababwire, shaka ndababwire, ntabwo ari kure, Yesu araje.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Na nawapa pole wale wanaochelewa.
Kandi rero bariya bacererwa ndabagiriye impuhwe, ndabagiriye impuhwe
Nawapa pole sana tu.
cyane.
Sijui kama mna taarifa za wanawali 10.
Sinzi ko mufise inkuru z'abagore z'inkumi 10,
Maana kuna siku utakuja umechelewa, kama Bwana ametuneemesha
kuko hariyo umunsi uzoza wacerewe, nimba umwami yatugiriye ubuntu akavuga atumva ndakubwire, atumva ndakubwire,
akasema, sikia nikwambie, sikia nikwambie, niliingia kanisani mapema,
ati yinjira mu rusengero kare, abo uzagusanga bose mu rusengero, abo batware ubashira ahantu, ati musenge mwezo.
utakaowapata kanisani wote wachukue, watie sehemu, ombeni utakaso. Maana hapo hapo baada ya muda mfupi au masaa machache au siku chache nakuja kulichukua, nakuja kuwachukua.
Naho nyene mu kanya gatoya canke amasaha make canke iminsi mike ndaje kubatora.
Sasa niko na tafakari huyo wakati watakao kuwa wamechelewa,
Ndiko ndibaza ico gihe abazoba bacerewe,
nasikia machozi.
ndumva amosozi.
Sikia niwaambie wapendwa, tuliitwa kwa saa ya mwisho ili tushauri watu kwa saa ya mwisho.
Umva ndababwire bakundwa, twahamagawe ku isaha ya nyuma kugira duhanure abantu ku isaha ya nyuma.
Narudi kukwambia, usichukue ni kwa mzaa.
Nsubire ndakubwire, ntuzobifate ko ari umufyino.
Nimekosa fedha ya kutosha,
Je nabuze amahera akwiye, amahera akwiye yaragiye, nabuze abana babiri
mafedha ya kutosha imeenda. Nimekosa watoto wawili kwa siku moja na fedha ikaenda.
ku munsi umwe, n'amahera aragenda, ndabura amahera kweli,
Nikakosa fedha ya kutosha ikaenda, ili nikubali, yani Bwana akiwa ananifinyililia mpaka nikubali nisimame niifanye kazi yake.
amahera aragenda, kugira ngo nemere umwami ariko amfata kugira ngo angobera kugira mpagarare nkore igikorwa ciwe.
Sasa kama hautanisikia, nakupa pole,
Rero niba utanyumva ndakugiriye ikigongo,
kwa sababu hatukujipa kazi,
kubera ntitwihamagaye, ntitwihamagaye, twarahamagawe.
hatukujiita, tuliitwa na malengo ya kuitwa.
Kandi n'intumbero yo guhamagarwa, umwami yavuze ati ntegurira ishengero.
Bwana anasema niandalie kanisa. 95 tulikimbilia Kongo, tukaanza kazi huko.
95 twahungiye muri Kongo, dutangura igikorwa.
93, sorry, 93. Bwana akasema rudini.
93 umwami aravuga ati subira inyuma, none ko hari intambara, ati nimusubireyo, igikorwa cyanyu kiri mu Burundi.
Tukasema Bwana, mbona vita? Rudini, kazi yenu iko Burundi. 95 yaliyotokea wengi mnayajua, walioishi nyakati hizo.
95 ibyabaye murabizi, ababaye muri ico gihe namwe mwisanze muri Kongo, abari mu Buyenzi.
Tulijipata Kongo wote, walio wengi. Bwana akasema sivyo.
Umwami aravuga ati oyaye,
Kongo tukatimliwa na hapo.
no muri Kongo barahunga.
Nilijipata niko Kigoma, sehemu inaitwa Karago.
Nawe yisanze ari mu Kigoma aho bita Karago,
Chini nimechimba, sina pa kwenda, karibu ya bahari, nimechimba kwenye mchanga, nikajikunja hapo nilale nipate atilisi kusinzia.
yisanze ari Karago ahantu h'umusenyi ku nkengera y'ikiyaga, yaryamye aho.
Katoka hapo kwa mguu kutoka sehemu inaitwa Karago mpaka sehemu inaitwa Kaseke.
Ava ngaho n'amaguru kuva aho hantu ku Karago aho hantu hitwa Karago gushika aho bita Kaseke n'amaguru.
Tumepita Karago, Ilagala mpaka Kaseke kwa mguu. Kwa mguu tumeanza safari saa 9 ya usiku
Twatanguye urugendo saa 9 z'ijoro,
ili tuje tukavuka Malgrasi.
barajabuka Malgrasi.
Malgrasi tulivuka Mida kama ya saa 2 ya asubuhi.
Bahajabutse nka saa 2 zo mu gitondo.
Kuanzia hiyo saa 9 tunatembea.
Guhera saa 9 bagenda.
Tukaivuka tunakuja kufika Kaseke saa 7 ya mchana.
Bashitse aho Kaseke saa 7 y'umurango.
Tukaja mpaka Kigoma, Kigoma Dar es Salaam. Hapo ni usafiri wa mwendo wa usafiri unaoeleweka mzuri tu.
Ikigoma kugeza Dar es Salaam. Aho rero yari ingendo nziza.
Lakini Bwana anasema rudi Burundi.
Ariko gushika naho hose umwami ati subira mu Burundi.
Dar es Salaam nimekabidhiwa kanisa.
Tanzania bampaye ndongora ishengero.
Wanasema huyu mchungaji anaitwa Asante Zambi, tunamuondoa huyu.
Ati uyu mwungere yitwa Asante Nzambi turahamukuye.
Wewe ongoza hilo kanisa.
Ati wewe ngwino urongore ishengero muri 97.
Mwaka wa 97. Hakuna haja urudi Burundi.
Nta mpamvu yo gusubira mu Burundi.
Ni kama wakaniambia na maneno kwamba unataka kujiua.
Barambwira ati ugiye mu Burundi uzoba uriko uriyahura, nibakwica, kuko bavuga vyinshi.
Wakikukata mapanga. Maana alikuwa anasema mengi hapo. Utaendaje wewe unaenda kujiua?
Ati wewe wogenda gute ugiye kwiyahura?
Lakini Kristo amesema rudi.
Ariko Kristo yavuze subira i Burundi.
Tulivyofika hapa kuna yale alituambia tuonye kanisa ambayo tulikuwa tunaabudu ndani.
Dushitse ngaha hari ivyo yatubariye tuvugire ishengero aho twasengera.
Tukawaambia angalieni, huko mbele viko hivi, huko mbele viko hivi, huko mbele viko hivi, huko mbele pako hivi, huko mbele pako hivi.
Turababwira nibi n'ibi na biri imbere bimeze uku na bimeze uku bimeze uku bimeze uku imbere nuku.
Kuweni makini.
Ati nimuyubare.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tulikwenda tunawaambia watu kadiri Bwana alivyotuwezesha.
Twagiye turabwira abantu ko umwami yadushoboye, ariko intumbero y'umwami yambwiye ati ugurura, shaka ukore ubuhungiro, wubake ubuhungiro.
Lakini lengo la Bwana mwisho ananiambia fungua sehemu, nataka utengeneze makimbilio. Bwana Yesu atusaidie. Kwa lugha ya kidunia tunaita kanisa, si ni kweli?
Mu rurimi rwumvikana tuvuga ishengero n'ahantu h'ubuhungiro.
Lakini hii ni sehemu ya makimbilio. Lugha ya Bwana aliyesema jenga makimbilio.
Ururimi rw'umwami yavuze ati nimubake ubuhungiro.
Makimbilio maana yake nini?
Mbega ubuhungiro bisigura ni ahantu wari kurirukankanwa,
Ni sehemu mtu unakimbizwa, wanakufukuza wakushike, alafu unakimbilia sehemu ili usalimike hapo.
bakwirukanga ko bagufate, ukaca uhungira ahantu kugira ngo ube amahoro.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari uriko arabitahura.
Kama unaelewa Bwana akubariki.
Nimba uriko uratahura, umwami aguha umugisha.
Ndiyo maana nataka uelewe.
Nico gituma nshaka ko utahura.
Kuna mwanaweza kaona kazarau,
Hari ushobora kubibona akabisuzugura cyangwa akabigaya, ati none ko hariya amakosa aya n'aya, ko mwungere ngaha yakosheje, ko ngaha yakosheje.
kasema mbona makosa haya na yale, mchungaji hapa amekosea, mchungaji hapa amefanya hivi. Hiyo ni kawaida, niliyaona wakati wa Musa.
Ibyo ntibisanzwe, narabibonye no mu gihe cya Mose.
Niliyaona wakati wa Musa.
Nabibonye no mu gihe cya Mose.
Haruni, Miriam wakamnena walivyojitakia kama walivyomuona Musa.
Haruni na Miriyamu bamuvuze Mose uko babishatse nk'uko babibonye kuri Mose.
Kwa hiyo ni kawaida hayo, hakuna neno.
Ibyo ntibisanzwe, ivyo ntaco.
Lakini sikia wewe ambaye unataka kuingia mbinguni, wewe ambaye unahitaji kumuona Kristo na ukiwa umeeneza vitu vyote, nataka nikushauri,
Ariko umviriza wowe ushaka kwinjira mu ijuru, wewe wifuza kubona Kristo kandi wakwije vyose, shaka ndaguhanure, shaka ndaguhanure, itandukanye n'abantu bo mu isi.
nataka nikushauri, jitenge na hao watu wa duniani. Tumikeni nao, lakini msiwe na ushirika nao.
Nimukorane, ariko ntufatanye nabo, ntufatanye imitima yabo yawe n'iyabo.
Usiambatanishe moyo wako na wao. Tumika nao, fanya kazi nao, biashara fanyeni nao,
Korana nabo, mukorane ibidandazwa, mukorane, murashobora no gufata ingendo hamwe, nta kibazo.
safiri pamoja nao, hakuna shida. Dubai mwende pamoja, Thailand mwende pamoja, Bangkok mwende pamoja, China mwende pamoja, haina neno, hakuna wasiwasi.
Mu Dubai mwojana, na Thailand mwojana, aho Bangkok mwojana, no muri Chine hose, nta kibazo, nta ngorane, mujana aho bagiye, no muri Korea, no mu Buhindi, mukorane mudanda, ariko wiyubare, witandukanye nabo mu isi y'impwemu.
Nenda pamoja mahali pote. Korea mwende pamoja, India mwende pamoja, fanyeni biashara, lakini kuwa makini, jitenge nao katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nimeshangaa,
Naratangaye,
nimesikia machozi,
numvise amosozi.
nasikia mchungaji mmoja ametupa kanisa, anakwenda akipelekwa na UNHCR Ulaya.
Umwungere umwe yataye ishengero, atwawe na UNHCR mu Burayi.
Nilisikia machozi nikalia.
Yo, numvise nase
Nikalia. Mtu anaacha anatupa kanisa, anaenda Ulaya.
umuntu ataye ishengero akagenda i Burayi.
Kumbe yamekaa na hubiri hubiri, watu wanamuona anahubiri.
Kumbe yariko aravuga ubutumwa, abantu bababwira ubutumwa.
Yaani kumbe UNHCR amejiandikisha huko.
Kumbe mu Yari amaze kwiyandikisha.
Sijui na wewe hivyo.
Sinzi rero nka wewe.
Utaonekanika huko hapa, kumbe UNHCR humu mle.
Ukabona kuri ngaha, kumbe Mariya mu mpunzi waranditse, izina ryawe riri hariya, waranditswe, ariko
Jina lako liko huko. Umesajiliwa huko. Lakini na umesajiliwa
mwaranditswe mu rusengero ukaza, isaha ishitse ati ngwino,
kanisani, unakuja, saa ikifika nakwambia njoo, nakwenda. Nina machozi mengi
ndafise amosozi
kwa sababu watu hawajui muda tumeufikia.
kuko abantu ntibazi igihe turi tugezemo.
Wakati tumeufikia wengi hawaelewi.
Igihe tugezemo abantu ntibakizi.
Huyu sio wakati wa kupambana ya kupambania Ulaya.
Iki si igihe cyo kurondera iby'i Burayi.
Ulaya ni kitu cha kawaida.
Mu Burayi ni ibintu bisanzwe.
Mwenzangu, kama ungepata neema
Mwene data, yo wari kugirirwa ubuntu uhishurwe gatoya ku vyerekeye ubwami bw'Imana mu ijuru, ivyifuzo vyo mu isi vyo guheramo.
ufunuliwe kadogo kuhusu ufalme wa Bwana mbinguni, tamaa ya dunia itakuondokea. Barabara ni za dhahabu, barabara zingine ni za lulu, zingine ni za almasi.
Oh, ibarabara ni iz'izahabu, izindi ni za diyama n'amarimasi, si izahabu gusa, n'amabarabara atandukanye.
Sio dhahabu peke yake barabarani, ni mabarabara tofauti tofauti. Kama unavyoona, hii ni hii tulionayo hapa karibu ni pave, lakini pale kule mbele ukivuka ni lami.
Nk'uko ubona ngaha, iyi ni pave, hari imbere ni kaburimbo.
Barabara zingine ni almasi huko mbinguni, zingine ni dhahabu,
Ibarabara zimwe ni za na marimasi ni zahabu,
yani zingine unapata ni maemerode, zingine utakutana barabara ni turmaline, zingine unakutana ni vitu vya samani samani.
n'izindi ugasanga n'ama emeraude, izindi nayo ma tourmaline, n'ibintu vy'agaciro.
Sioni picha, sipati picha ya kukuelewesha, sipati picha kwa hali ya kibinadamu,
Simbona ishusho, simbona yo kugutahuza, simbona ishusho mu mubiri gutya, ariko ndaguhanure, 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 gira umwete, itandukanye n'isi.
lakini nakushauri, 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 fanya bidii, jitenge na dunia. Mtu ukiwa rafiki ya dunia, jua wewe ni adui wa Kristo.
Umuntu niyaba umukunzi w'isi, menya ko uca uba umwasi w'Imana,
Tuko pamoja, adui wa Kristo, kwa sababu duniani Ibilisi anaitwa Mungu
umwasi wa Kristo, kuko mu isi Satani yitwa Imana,
na ameleta mafundisho mengi ili kudanganya watu.
kandi yazanye inyigisho nyinshi kugira abeshe abantu.
Sasa kuwa makini na kushauri.
Ba maso rero, ndaguhanure rero mwene data, ugurura amatwi yawe, ndaguhanure ubyumve, itandukanye n'isi, itandukanye n'isi, witandukanye n'isi.
Mpendwa, fungua sikio lako na kushauri, jitenge na dunia, jitenge na dunia, jitenge na dunia. Tuko duniani, lakini sisi sio wa dunia hii.
Turi mu isi, ariko twebwe ntabwo turi abo muri iyi si.
Unaelewa hiyo?
Mbega uratahuye?
Tuko duniani, lakini sisi sio wa dunia hii.
Twebwe turi mu isi, ariko twebwe ntabwo turi abo y'isi.
Narudia kusema, tuko mudunia, tuko pamoja.
Nsubiye kuvuga, twebwe turi mu isi, ndiyo.
Tukitembea barabarani tunafanana na wengine, utafikiri tuko wanadamu sawa na wao, ni mchanganyiko tu.
Nitwagenda mw'ibarabara turasa n'abandi, uca wibaza twese ko turi abana b'abantu nk'abo, n'uruvange gusa.
Lakini saa itafika ndo watajua kama, wataelewa vizuri sana ya kwamba maharagi sio karanga.
Ariko isahani yashika niho bazomenya yuko bazotahura neza cyane kumva ibiharage si ibiyoba.
Watajua hiyo wakati
Bazomenya ico gihe
ya kwamba maharagi sio karanga.
yuko ibiharage atari ibiyoba.
Huyo wakati watatambua,
Muri ico gihe bazobitahura, bazotahura neza,
wataelewa vizuri, watafahamu
bazotahura yuko izahabu ntabwo ari umuringa.
ya kwamba dhahabu sio shaba jone. Wataelewa hivyo, japokuwa vinataka kufanana.
Bazobitahura naho bishaka gusa.
Tunafanana na sisi, shida tu, wanapata shida, sisi tunapata shida, na saa moja wao wanapata.
Turasa twese, ibibazo bose baronka twese turabironka, hari igihe nabo baronka.
Siku moja nikaenda sehemu, nilikuwa napita,
Umunsi umwe nagiye ahantu, nariko ndarengana, mbona bariko barotsa inyama.
nikaona wako wanachoma nyama. Nilikuwa nimepita sehemu, kumbe kuna baa hapo
Nari nciye ahantu hariho akabare,
jirani yayo, nilikuwa naenda kutafuta mtu,
nari ngiye kurondera umuntu, mbona bariko barotsa inyama, inyama za kaka.
nikaona wanachoma nyama, nyama zinang'ang'aa. Nikajiuliza, mbona watu wa kanisani wengine nyama hizi hivi hazichomwagwi?
None ko izi nyama batahora bazotsa?
Nikamuuliza mchomaji, hizi nyama juzi ng'ae hivi mmefanya nini?
Ca ndabaza uriko arotsa, ati izi nyama kugira zise gutya mwakoze iki?
Kanambia walitia eko bleba,
Ati bashizeko breba,
Wakati yeko na kapombe kadogo.
Bashiramo akayoga gakeya.
Baada ya kutia kapombe kadogo,
Bashizemo akayoga gakeya,
kuna tuvitu sijui tunaitwaje, lakini utu akasema utu twenyewe tunatiaga pembeni.
Ati hariho utundi dushira iruhande.
Wanatuitagaje? Unaweza kujua? Magi. Kakitu kadogo hivi kanakuwa mkaratasi.
Hariyo n'utwitwa Magi.
Kanaitwa Magi. Sasa tukishaweka kapombe kadogo,
Nitwamara gushira utuyoga dukeya,
baadaye na hii mateka haya ndio inafanya hii nyama iwe nzuri.
na n'iyi Blue Band Ikigira inyama
Ukiangalia inafanana nyekundu.
Uriko urayiraba ubona inyama Itukura, itukura, isa neza.
Yani ina namna namna yake ya kung'aa. Sasa basi ikawa bahati yangu sijui nzuri sijui mbaya.
Hanyuma Sinzi ko ryari ibakwe ryanje ryiza canke
Sasa mmoja alikuwa hapo karibu, wakampelekea, yuko na chupa lake moja hapo.
Umwe yari ngaho barayimuzanira. Nawe yifitiye icupa rimwe ngaho.
Imechomeka vizuri ndio. Kaingiza kwenye meno, akachomoa moja. Unaona mashavu yako anatafuna tafuna. Unasikia raha, kuna sema Kweli kweli.
Ariko arayihekenya.
Yaani unaona na raha. Yaani nyama iko inaingia mtumbo, inaongeza kutanua kwa, yani mpaka unaona unasema huyu kabisa ananenepa nenepa kweli kweli.
Ukabona ariko ararya ako kanyama.
Unaona hiyo nyama itamuongezea at least kanukta kakilo.
Ubona ko iyo nyama hari icyo ijya kumwongerezamo ibiro.
Hakuna Mashavu yanatafuna. Na nasikia raha kabisa.
Adakumva amerewe neza.
Raha kabisa kabisa.
Amerewe neza.
Tuko pamoja? Anatafuna ya huruma tu na chupa lake la pombe hapo. Sasa, nikasema, Yesu nisaidie.
Agahekenya n'icupa ry'ikirere. Ati Yesu mfasha.
Wenzetu wanakula nyama za huruma, sisi tunakula ugali na maharagi.
Ati abandi bariko bararya inyama yonyene, nabo ariko ararya ubugari.
Alafu na chupa la pombe anateremshia. Na sisi tunakula ugali na maharagi.
N'akayoga kamanura.
Yesu, mbona umeacha hivi Bwana?
Ati Yesu, ibi bintu ko wabirekuye gutya?
Mbona umeacha hivi Bwana? Lakini anasema vumilia.
Avuga ati nimwihangane.
Vumilia tu.
Ati mwihangane.
Sio mbali, karibu yataisha.
Ati si kure, ibi byose bigiye guhera.
Niliposikia hivyo yakanitia moyo.
Maze kumva numva birandemesheje.
Yakanitia moyo.
Numva birandemesheje.
Anaambia vumilia tu.
Ati ihangane.
Karibu yataisha.
Ati hasigaye akanya.
Moyo wangu ukabarikiwa.
Umutima wanje urahezagirwa.
Nikasema asante Yesu. Nisaidie. Nisaidie sasa.
Ati Yesu mfasha.
Basi mmoja atakayebaki.
Ntihagire n'umwe azosigara.
Nisaidie Bwana.
Yesu mfasha.
Niwezeshe kutoa kila kitu utakachonipa ili walio wako wakipokee.
Yesu shoboza Gutanga ikintu cyose uzompa abana bawe bavyakire.
Wapokee hivyo.
Kugira bavyakire.
Ndio maana mpendwa, umesikiliwa huruma leo.
Ico gituma mukundwa, Wewe wagira ubuntu uyu munsi.
Sijui kesho itakuwaje.
Sinzi ejo bizogenda gute.
Narudi kukwambia neno ambalo tulipewa ilingefanya dakika 30 mpaka saa mbili na nusu tungekuwa tumemaliza.
Nsubire kukubwira ijambo twahawe ryari kugira iminota mirongo itatu kugeza saa mbiri n'igice twari kuba twahejeje.
Lakini mpaka namshangaa huyu Yesu, Namshangaa jinsi gani amevirefusha ili makusudi leo na wewe usikie, ili uepukane na kuchelewa,
Ariko ndatangaye Yesu. Ndatangaye Yesu ingene yabigize birebire kugira impamvu nawe wumve, kugira rero nawe ntuzosubire gucererwa, kugira ntuzosubire gucererwa.
uepukane na kuchelewa. Kwa nini usifiki saa moja na 40 upate hata dakika 20 za kuomba basi?
Kubera gutoza saa moya na 40 ushobore kuronka n'iminota 20 yo gusenga.
Mbona Kristo anakuja?
None ko Yesu agira aze, uzoba umushitsi wande?
Utakuwa mgeni wa nani? Maisha yako yatakuwaje?
Ubuzima bwawe buzogenda gute?
Sikia nikwambie,
Umva ndakubwire.
Nimekaa niko na tafakari mateso yanayokuja baada ya kanisa kunyakuliwa.
Nicaye ndiko ndiyumvira imibabaro igiye kuba ishengero rimaze kuduzwa.
Ninasikia machozi, Najiuliza nani atatoboa hiyo?
Oh, ndumva amosozi. Ndibaza mbega ninde azokira?
Nani ataweza?
Ninde azoshobora?
Mwenye ataweza kuishi hayo maisha?
Ninde azoshobora kubaho ubwo buzima?
Na ukumbuke, ukumbuke mwanzoni ndio kifo kitakuwa,
Kandi wibuke, wibuke, Bigitangura niho urupfu ruzoba ruhari, ariko inyuma gatoya ngo urupfu ruzoba rwagiye kure.
lakini nyuma kidogo na kifo kitakuwa hakika. Unatafuta kifo habinakata.
Urondere gupfa vyanke.
Wanakukata mkono,
Baguca ukuboko, baca ukuboko kugira impamvu wemere Ikidodo cha wa ikimenyetso cha gikoko.
mkono wanakata ili makusudi ukubali alama ya yule mnyama. Nilikuwa niko na tafakari namuuliza Bwana,
Nariko ndiyumva ndabaza Yesu, mbega ico kidodo canke ico kimenyetso c'ico gikoko?
hiyo alama ya yule mnyama ni alama ipi?
Ni ipi?
Ni kimeze gute?
Kisha akaniuliza, akanipeleka sehemu,
Aca arambaza, antwara ahantu, ati ugurura,
akaniambia fungua, akaniambia hapa niliwaulizaje hawa?
ati mbega abana babajije gute?
Nikasoma.
Ndasoma,
Walikuwa wanamuuliza, je, kumpa Kaisari, kutoa kodi ni halali?
bariko baramubaza ati mbega gutanga ikori biremewe?
Akasema
Nawe aravuga
nipeni hiyo sarafu.
ati nimumpe ico kingorongoro.
Wakamletea sarafu.
Barakizana.
Akawauliza, hii sanamu ni ya nani?
Aca arababaza ati mbega iyi shusho iriko ni yande?
Akasema ni ya Kaisari.
Ati ni ya Kaisari.
Akamwambia mpeni Kaisari yake na Mungu mumpe yake.
Ati rero nimumuhe Kaisari ivyiwe n'Imana mumuhe ivyayo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mpeni Kaisari yake na Mungu mumpe yake.
Ati mumuhe Kaisari ivyiwe n'Imana mumuhe ivyayo.
Ndipo akaniambia hiyo sanamu wengi wataitafuta wakingojea, kumbe nyingine itakuwa ni kwenye pesa.
Niho rero yambwiye ati iyo sanamu ati benshi bazoyirondera barondera, kumbe iyindi izoba iri ku mahera,
Kwenye pesa watatia pesa sanamu, wenyetie ko pesa,
iyindi izoba iri ku mahera, bazoshira ya sanamu bayishire ku mahera,
wanatia ko sanamu kwenye pesa ya mpinga Kristo,
bashire ku isanamu ku mahera ya Antikristo,
alafu waone kama hautazichukua hizo pesa.
turabe ko ayo mahera utazoyatora.
Tuko tunaenda kwenye hali nzito, nyakati nzito.
Turiko turagenda mu bihe bigoye, ibihe bigoye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Na Amerika ina kazi kubwa sana,
Kandi Amerika nayo ifise igikorwa kinini, igikorwa kinini kuko nico gikoko ca kabiri, ifise igikorwa kinini.
kazi kubwa sana, maana ndio mnyama wa pili. Ina kazi kubwa sana. Ndio nilikuwa naangalia,
Ko ndagenda ndaba,
naenda na tafakari
ngenda ndaba
jinsi watakujaga kujiunga wote
ingene bazoza gufatanya bose,
wamshambulie Israeli.
hanyuma bagwanye Isirayeli.
Na Amerika ambayo inaonekana leo ina support Israeli,
Na Amerika iboneka uyu munsi ko iriko irafasha Isirayeli.
sijapata picha vizuri.
Sindaronka ishusho neza.
Naendelea kuomba Bwana, sikia mwenda mbinguni, jitenge na dunia, jitenge na dunia.
Mashishikara nsenga Uhoraho. Umviriza wowe uja mu ijuru, itandukanye n'isi, itandukanye n'isi, itandukanye n'isi.
Narudi kukwambia jitenge na dunia. Dunia inalewalewa, iko naenda kwenye maanguko.
Isi iriko irayumba, irayumbayumba kandi igira igwe.
Haya mnayoyaona, sijui mafuriko ya maji nini,
Ibi muriko murabona vy'amazi kwinjira mu mazu, ivyo ni ibintu vyagiye birategurwa.
ni mambo yamepangwa. Wengi wanajua Mungu ndo amependa, ni Mungu ndo amepanga, unaona ndo amepanga mvua, yani maji haya yaweze kusambaa sambaa, yaweze kwenda huku na kule, ni Bwana amepanga.
Benshi bavuga ati Imana niyo yabiteguye, Imana niyo yateguye imvura n'ibiki, amazi ushobore kuzurana, ushobore kuja hariya na hariya, ni Uhoraho yabiteguye.
Basi ni mambo yamepangwa, ni kilio cha wengi, ni mipango iliyopangwa na waenda kuzimu ili walete mateso
N'ibintu, oh, n'ikiriyo ca benshi, ni imipango yapanzwe n'abaja ikuzimu kugira bazane imibabaro
kwa binadamu.
ku bana b'abantu.
Imeleta, wanafanya hivyo kwa malengo yalete mateso.
Bakora gutyo kugira ngo bizane imibabaro.
Kumbe wewe mwenda mbinguni, kwa kila njia linda mdomo wako,
Wewe rero uko uraja mw'ijuru ku buryo bwose, rinda umunwa wawe,
maana sasa hivi tumechangamana
kuko twavanganye abana b'abantu n'abantu n'imizimu,
binadamu na watu na mizimu, tumechangamana, tumechangamana aina nne, aina nne, sijui kama na zingine ziko nyuma.
biravanganye, biravanganye uburyo bune. Sinzi ko n'ibindi biri inyuma.
Binadamu,
Abana b'abantu,
watu,
abantu, imizimu n'amajini, ivyo vyose bine biri mw'isi.
mizimu, majini. Hivi vyote vinne viko duniani. Kiongeza na ya tano makarashika. Karashika naona sika sio shida, wataombewa wanapona wakitaka.
N'amakarashika, amakarashika bashatse barasengerwa bagakira.
Lakini hivi vinne, imagine mwa hivi vinne, binadamu, mtu yani watu, mizimu, majini.
Ariko ivyo bine, muri ivyo bine, abana b'abantu, umuntu, imizimu n'amajini, ibi bitatu bikora igikorwa ku nyungu ya Satani.
Hivi vitatu vinafanya kazi kwa faida ya Ibilisi. Huyu mtu anafanya kazi kwa faida ya Ibilisi.
Uyu muntu akora ku nyungu ya Satani.
Hili jini, mizimu inafanya kazi kwa faida ya Ibilisi.
Iri jini n'imizimu ikora ku nyungu ya Satani, ariko umwana w'umuntu.
Ni binadamu tu. Na imagine hivi vyote, wewe mmoja kati ya wanne,
Kandi ibaze wewe umwe muri bane, wewe umwe gusa, hari ahantu wumva woshi murakorana, bakavuga ati dutore, ati dutore urongora.
wewe mmoja utafika mahali. Sasa mnatumika nao, wanasema tuchague, tuchague atakayeongoza. Hao wanne, binadamu uko peke yako.
Muri abo bane umwana w'umuntu uri wenyene,
Je, unaona wewe utachaguliwa?
ubona wowe uri butogwe.
Utachaguliwa? Mzimu uko pale, unaona jini, huyu ni ndugu yangu.
Umuzimu uri harya ukabona ijini ati uyu ni uw'iwacu, ijini rikabona umuntu ati uyu nawe ni uw'iwacu.
Jini liko pale linaona mtu linasema huyu ni ndugu yangu. Binadamu uko peke yako.
Umwana w'umuntu uri wenyene, mbega aho hantu uraharonka?
Hiyo nafasi utaipata? Sijui kama unaelewa.
Sinzi ko uriko urabitahura.
Na tunatembea navyo barabarani, tunapanda nayo mabisi,
Kandi turiko turajana navyo mw'ibarabara, turiko turazamukana amabisi, turinjirana mu mataxi,
tunaingia wote kwenye mataksi, unatembea nao kwenye miguu,
turajana n'amaguru, kandi mukagenda muganira, bavuze ibintu nawe ugasubiramo, kandi ukibaza ati muri minsi wowe ukibaza n'abana b'abantu nka wewe, ariko intumbero yiwe ni ukugira konone, ariko we ari mu kazi.
na unaenda mnaongea nao. Sasa wanasema mambo na wewe unasema, na unafikiri tena jamani, siku hizi unafikiri ni binadamu kama wewe, kumbe yeye lengo lake akuchafue wewe, lakini yeye yuko kazini. Mwenda mbinguni,
Abaja mu ijuru, abaja mu ijuru.
mwenda mbinguni. Nataka uelewe,
Shaka kutahura,
jitakase,
iyeze, witandukanye nabo, iyeze, witandukanye nabo, nta wenyene ntavyo woshobora.
jitenge nao, jitakase, jitenge nao. Hautaweza wewe mwenyewe. Utaweza kujitahidi kujitakasa,
Urashobora kwinanata ukiyeza, ariko ntuzoba wejejwe rwose.
lakini hautakuwa safi kabisa. Lakini huyu Kristo yeye atakutakasa,
Ariko uyu Kristo wewe arakweza, arakweza ube igikoresho cy'icyubahiro, agukure hariya kugira ngo ushobore kuba igikoresho cy'icyubahiro gishobora kugirira nyeneco ikimazi.
atakutakasa uwe chombo cha thamani, akutoe katika ile hali ili uwe chombo cha thamani kinachoweza kumfaa kwa kila kazi njema. Amen.
Amen, amen.
Kila ambaye amesikia, Bwana akubariki.
Uwumvise wese Umwami amuhe umugisha.
Kera waramenyewe, none ubu wishe.